Mimi budget, kuhusu budget hii ya Kenya haikunifurahisha. Manake hakuna mwananchi ambaye alipata manufaa kuhusu hiyo. Nilikuwa nafikiria unga itaanguka, itaanguka, nikafikiria mafuta itaanguka, vitu vingi nilikuwa nafikiria itaenda down, mabati nikafikiria itaanguka, misumari nafikiria itaanguka, hata hii simiti ianguke, ndio kila mtu aweze kujenga kanyumba hapa. Kila hakuna kitu, zote zitaanguka kivipi? Na Ruto mwenyewe ndiye mwenye mabati, Ruto ndiye mwenye simiti, Ruto ndiye mwenye chuma, na kule tena kwa unga yeye amesawishisha Wahindi. Kwa hivyo mimi ile ambapo ningesema mimi hii haikunifurahisha kabisa budget. Kwanza mimi nilisikia Badi akiongea nikasikia kama mtu anapiga piano. Para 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 para, nasikia tu
Chama hiyo ni chuki.
hapo. Mimi nazungumza ile kitu ambacho nilisikia pale. Kama ulisikia ni sawa, lakini mimi ile ambao nilisikia sikusikia mahali popote mwananchi wa kawaida ametengenezewa kitu ambao iko. Na tena nikienda kumalizia hii, mkaguzi wa budget juzi tu alisema pesa zimeporwa. Gharama ya Ruto kutoka hapa Kenya kwenda kule Afghanistan, kwenda wapi, Kenya yote ulimwengu mzima amezunguka. Anazunguka akienda kufanya nini huko? Sio ni pesa ya Kenya anaenda kuficha. Alafu jana yeye mwenyewe anasema ati mimi nikienda safari kuna kitu inakuja mnafaidika nayo. Ni nini ambayo mnafaidika nayo nyinyi? Mnaweza kusema hakuna. Alafu hao wabunge wake wote pia wamepora pesa pia na kwenda safari nyingi nyingi. Na mbunge, hakuna mbunge saa hii anaweza kukutetea, manake yeye asa shiba pesa zile zako zote zimeporwa. Taksi yako inafanya kazi gani?
Mimi hata siko kwa media leo. Leo kidogo mtanisamehe. Wacha mimi ni address tu bunge nikiwa hapa. Asante.
Mimi nataka kuwafahamisha Wakenya ya kwamba chama, nimesikia akisema ya kwamba yeye hakuna mahali Sifuna anaweza kuwa, sijui hawezi kuwa chochote, hawezi kuwa naibu wa Kalonzo. Lakini chama, ni kile kitu mimi naweza kukuambia, ukae ukijua saa hii Sifuna ni hot cake, na hata huyo William Ruto anammezea mate. Ni vile tu haiwezekani vile anataka. Na Mheshimiwa Sifuna, ukitaka kujua anaenda kwa kiti ya juu, either presidency or deputy, ashaleta mwanamke ambaye anaenda kusimama useneta Nairobi na Linda Mwananchi, kama huna hii habari. Anaitwa Faith Odhiambo, ni wakili ule. Na kama kuna watu ambao watafanya William Ruto arudi kwa kiti, leo nataka kuongea fact, sitaongea kimrengo kisiasa. Kama kuna watu ambao watafanya William Ruto arudi kwa hii kiti, na mimi vile nika hapa, mimi ni mwanasiasa na tena mimi ni nabii. Kama kuna watu ambao watafanya, mimi nishaona, mimi naweza kuambia mpaka rais wa sita mpaka wa saba. Kama kuna watu ambao watafanya William Ruto arudi kwa hii kiti, ni watu wa Mount Kenya. Ukweli usemwe, hawa watu wa Mount Kenya ndio wanaenda kupigia Ruto kura arudi kwa hii kiti, na mtaniambia kama Mungu atajali tukutane. Saa hii vile tunaelekea nini? Saa hii pale ile tunaelekea, vile napiga tochi yangu naona huenda Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa Kalonzo wakashikana. Huenda Sifuna anaweza kuwa naibu wa Kalonzo ama Kalonzo akawa naibu wa Sifuna 2027 general election. Kwa sababu ukiangalia Wale wanaosema ati Matiang'i ndiye atakuwa naibu wa Kalonzo, hiyo ni uongo. When we check about numbers, Sifuna ako na numbers kuliko Matiang'i. Na Kalonzo pia ako na numbers. Hata juzi wanaosema Sifuna ni hot air, ni makaratasi magazeti nayo waka. Juzi pale Murang'a imepigwa kura ya maoni. Imagine Murang'a, Sifuna anakuwa namba 2. Anafuata Gachagua. Ilikuwa inapigwa kura ya maoni wa maoni mtu unayeonelea kuwa rais. Watu wa Murang'a, Gachagua alikuwa mbele, Sifuna akawa namba 2, Kalonzo alafu Matiang'i. Na mimi mbona nasema watu wa mlima watamregesha Ruto? Wanatudanganya sasa wako na sisi kwa one term, lakini hawako kwa one term. Kwa sababu gani? Kwa saa hii William Ruto,
Kidogo mheshimiwa, tuna information. Tutapeana.
mimi niko tu hapa hapa kwa sababu mimi naangalia city rais ambaye anakuja hapa. Sifuna awe presidential candidate, Kalonzo awe makamu wake, ama Sifuna akuwe makamu wa Kalonzo. Hizo kadi mbili. Naye William Ruto ameenda pale mlimani, kwa sababu mimi nishaona William Ruto atachukua Waiguru, na niko na sababu zangu na nimeshamuona hata kwa ndoto ilinikujia jana. Sasa William Ruto amechukua Anne Waiguru, Kalonzo wamekuja na Sifuna. Mtu wa mlima anaenda kwa ballot box anaangalia, na ujue hakuna mtu anadhamini power hii Kenya kama Mkikuyu. Mkikuyu anadhamini power kuliko kitu yote. Huwezi niambia Mkikuyu ataenda kwa ballot paper aangalie hivi Sifuna na Kalonzo, na akiangalia hivi anaona Waiguru na Ruto, uniambia atapigia kwa Mluya na Mkamba. Uongo, mtu asikudanganye. Mkikuyu akienda kwa ballot anaangalianga mtu yake ako wapi. Na William Ruto, ujue siasa ya juu ya gari hii Kenya hakuna mtu anamuweza. William Ruto atarudi pale mlimani na siasa ingine tofauti sana. Ataenda pale awaambie nyinyi, si mnajua nyinyi ndio mlinipatia hii kiti, na mimi nikitoka si nitawachia huyu mama malize miradi zenye nimewacha. Ujue mlima atakuwa na akili sasa. Ruto akitoka anawawachia vile huwa wanafanya miaka yote, Mkalenjin na Mkikuyu. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba Ruto naye kiti hatawacha huko. Huo mama atakuwa makamu wake, lakini dakika ya mwisho Ruto kiti atapeleka Western. Hiyo ndio ukweli ule. Mimi nataka kuambia ukweli ambayo iko na vile siasa inapangwa. Sitaki kupiga siasa ya hii ya juju, napiga siasa ya ndani. Kwa hivyo mimi nimeona na nimechunguza nikapata kwamba hii wimbo ya one term huenda ikawa tu ni one term, lakini huenda ikawa ni wimbo tu ya makaratasi ya Masakaria. Mimi naona Ruto atarudi na watu ambao watatu waste ni watu wa mlima.
Mheshimiwa, ukimalizia hiyo atawachia Western, atampa nani Western? Wewe ulisema wewe ni nabii.
Edwin Watenya Sifuna.
Haya. Ngoja wewe.
Thank you, Mr.
Haya, sema, sema jambo.
Speaker.
Mheshimiwa, nilikuwa najaribu kueleza kwamba kwa media sioni kama kuna haja ya information.
Sawa. Sawa, kwa sababu huyu ndiye anajua vile ata operate sasa, kwa sababu saa zingine information inatengeneza mtu analeta point.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi kitu cha kwanza, waheshimiwa Wakenya wenzangu, ninawapenda sana na pia mimi napenda nchi yangu, na ndio maana ninawahimiza kwamba tuweke mikakati na tujiandae na silaha yetu ambayo ni kura, ndio tuweze kupeleka Mheshimiwa William Ruto nyumbani. Kitu cha kwanza, watu wanaozungumza kuhusu mambo ya upinzani, kuhusu namna watachaguana, lakini acha niwaambie tu ule ukweli. Wakenya wenzangu, hakuna namna Mheshimiwa William Ruto anaweza akaacha Kindiki akaenda kuchukua Anne Waiguru. Vitu ambavyo mnafaa muelewe. Kitu cha kwanza pia upande wa experience hawawezi kufanana. Na vitu ambavyo nazungumza nasema Mheshimiwa William Ruto anaweza akasema hata wakaenda sasa hiyo akasema nataka kuchagua deputy president, atasema mimi nimeenda na huyu Kindiki kwa sababu anajua Akijumba yumba hatakuwa na mashikilio mahali pa kushikilia. Kwa hivyo mimi nazungumza nikisema niongelelee mambo ya upinzani sasa hivi. Watu wengine hawajui namna serikali zinazopangwa. Watu wengi hawajui. Tumeona cha uchaguzi uliopita watu wa Mlima Kenya waliwekeza katika sehemu mbili, tuliweka Martha Karua na huku tukaweka Rigathi Gachagua. Vitu ambavyo mnafaa muelewe kama Wakenya. Na tuseme tu ule kweli, siasa ya Kenya zinafadhiliwa na Kikuyu community. Hata huyo Raila mwenyewe pesa yake ya kampeni na kadhalika zinatoka kwa watu wa Mlima Kenya ambao ni mataikuni, ambao walikuwa wamemshikilia. Na nikizungumza nasema kitu cha kwanza, hata sasa hivi katika kwenda kuchagua mtu ambaye atapeperusha bendera ya upinzani ataenda kupigana na Mheshimiwa William Ruto, tukimchagua hatusemi tunaenda kuchagua kihisia ama kuangalia mtu namna pengine ana mdomo mwingi. Mambo ya uongozi yanaenda na shares, na hiyo hata serikali ya Mheshimiwa William Ruto ilikuwa na shares. Kwa hivyo tutakaa tuna vipimo vya kupima mtu apate nafasi mzuri kubwa kama deputy president, tunaangalia vitu ambavyo ni viegezo maalum. Kwa mfano yule mtu ambaye ako popular, ambao ana kura mingi. Ya pili ni mtu ako na uwezo wa kifedha. Hivyo ni vitu vinaangaliwa hata katika viti vya ubunge, hata gavana ni vitu vinaangaliwa. Kwa hivyo tunazungumza nikisema kivyovyote vile hakuna namna ambao tutaenda kama upinzani tuweze kuchagua tuseme Dr. Matiang'i tutamweka president then tuweke Mheshimiwa Kalonzo ama tuweke Sifuna. Hiyo ni vitu hatuwezi tukafanya, kwa sababu wale watu wote wa kila mtu ako na kiwango chake cha umaarufu. Na mimi nazungumza nasema ni lazima kila kitu ipatiwe nafasi yake. Kwa hivyo nasema kama upinzani tutachaguana na tutachagua mtu mmoja, na sisi tunaweza tukasema hata George Natembeya hatumpatii deputy president, hata Sifuna hapati, lakini tutawatia tukiingia katika serikali tunaweza tukasema huyu tutamfanya speaker wa bunge kama vile ahadi zinazowekwa. Tunasema huyu tutamfanya waziri, kwa sababu ile kiti ya deputy president inatakikana mtu ambaye ako popular na mtu ako na uwezo wa kifedha ya kuweza kufadhili siasa, upinzani waweze kuzunguka na kumobilize wananchi na tufanye siasa mzuri. Kwa hivyo sisi tuko na uwezo wa kuchukua hata Ndindi Nyoro tumuweke pale, tuseme huyu ni deputy president, na tuweze kuchukua Kalonzo tumuweke yale maeneo. Tukichagua kama ni Matiang'i, tuangalie mtu mwingine ambaye ako popular na mtu ako na uwezo wa fedha za kufadhili misafara ya kisiasa yenye tutakuwa tukifanya katika rally.
Kidogo.
Sasa nauliza vipi jamani?
Kama hamjui siasa ya Kenya, nawaeleza kutoka leo mambo ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa anaitwa Macharia, mtu ambaye mnamjua zaidi, mwanabiashara maarufu, ndiye aliachiwa ile familia na Oginga Odinga, alinda ile familia, na alikuwa akimshikilia Mheshimiwa Raila Odinga kumfadhili na magari ya kufanya siasa na pesa ya kuzunguka kila kitu, na yule ni mtu wa Mlima Kenya. Na siasa inaendeshwa kulingana na uwezo wa mtu, umaarufu. Vitu vitatu nimewaeleza: umaarufu wa kisiasa na namna ambavyo wewe uko popular na namna ambavyo uko na fedha za kufadhili. Hivyo ndivyo vigezo maalumu. Hata tukikaa tukisema kupeana nafasi, tunaweza tukapeana nafasi namna hiyo. Na mimi nazungumza nikitaka kumalizia kuhusu mambo ya bajeti. Mimi nasema haikuniridhisha mahali popote, kwa sababu naona bado gharama ya maisha itaendelea kuwa juu zaidi na vitu vitapanda zaidi ya vile vimepanda sasa hivi, kwa sababu namna ambavyo nimeona hakuna mahali ambapo Mheshimiwa Rais ile bajeti inamfavor raia wa kitengo cha chini, ni kukandamiza Wakenya. Mambo ambayo nazungumza nikimalizia, naomba mkumbuke kitu cha kwanza. Naomba kuzungumza kitu kimoja tu ya mwisho. Nimeona kwamba serikali wamesema kwamba wamesitisha ujenzi wa vituo vya Ebola vya karantini, wameamua kutii uamuzi wa mahakama. Lakini tumeona bado watu 26 wamekufa kule Laikipia, kule Nanyuki kwa kupinga hiyo vituo, ujenzi huo vituo, na serikali ilikuwa inataka kuua watu ndio waseme wametii uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo nasema wale walikuwa wanasema mwananchi hana nguvu na vituo vitajengwa, lazima wale wanaunga serikali mkono waelewe mwananchi ndiye ako na uwezo wa kuweka William Ruto kwa ofisi na ana uwezo wa kumuondoa pale. Kwa hivyo kura zenu nasihitaji, tulete kwa opposition united, kama ni Kalonzo Musyoka tumpigie, tumweke State House, tuondoe hii sumu ya mwizi na muuaji iende nyumbani.
Wacha mheshimiwa kuna jambo anasema.
Nilikuwa namuongezea mheshimiwa.
Chairman wa kumtoa William Ruto bado hajazaliwa.
Wewe mtoto wa mheshimiwa.
Wa kumtoa William Ruto bado hajazaliwa. Acha na hizi propaganda na Kelele kelele hizi hapa zenye nafanya na zinabweka bweka hapa. Tunaambiwa Sifuna ndio shujaa. Lakini Sifuna shujaa wapi? Sifuna mwenyewe hana wafuasi. Wafuasi wake ni hawa plastic fans. Leo yuko na Man City, kesho yuko na Arsenal, kesho utamwona Leeds, ati hao ndo Sifuna anategemea. Je, wako na Sifuna sababu ya Sifuna ama wako na Sifuna sababu ya muda? Sifuna akitoka leo, tunataka wewe kama ni mfuasi wa Sifuna, leo hii Sifuna akisema mimi na support Ruto, uende na Sifuna. Leo hii Sifuna akisema mimi niko na Gachagua, uwe na Sifuna. Lakini si ati sababu anapinga Ruto ndo uende wewe ni mfuasi wake. Ule si ufuasi mheshimiwa. Tusidanganyane. Nitakupa mfano wa wafuasi wa Raila Odinga. Wakati anatoka anavunja NDP anaenda KANU. Atoka Ford Kenya anaenda NDP. Aliacha vunja Ford Kenya akaenda na wafuasi wake NDP. Akavunja NDP akaenda KANU na wale wafuasi wake. Akatoka KANU akaenda Rainbow na wafuasi wake. So ule ndio ufuasi tunataka. The same to Kalonzo. Kalonzo pia kuna wafuasi wake. Alitoka ODM akawa na kuna wafuasi wake. So wewe usiniambie kuwa mimi ndio Sifuna wakati wewe mwenyewe hujielewi. Sifuna akisema unamsupport Sifuna sababu anamtukana Ruto, sababu anampinga Ruto. Hiyo ndio sababu kubwa ya kumuunga Sifuna. Leo hii Sifuna akisema niko na Ruto, je, utamuunga Sifuna mkono? Kama utamuunga mkono, then tukubaliane kwamba Sifuna ni strong. Lakini kama hauwezi mfuata Sifuna pale anaenda, then hakuna mambo watu wewe Sifuna ni moto bana. Sifuna hakuna kitu yote. Kitu ya kwanza kwa United Opposition. Mwanzo mimi naweza nikatabiri Gachagua na hapa United Opposition hapa mbele wanaenda kukosana. Sababu gani? Huyu ni kama Kalonzo alisherekea ile impeachment ya Gachagua. Sababu gani alisherekea? The day previous day before ruling alikuwa na dina yake, anachangisha presidential ambition yake, anazindua azima yake ya kuwa rais. Kwa nini alikuwa anasherekea nini? So Gachagua hivyo ni vitu yeye aone tu mwenyewe kwamba hawa watu hawanitaki. Sababu kama mimi napigania nishinde, we mtu mwingine anazindua kampeni yake huku anasherekea, ile ni kitu anasherekea. So ule muungano unaenda kukufa. Na William Ruto ahitaji Waiguru ama nani. William Ruto mwenyewe ni brand. William Ruto ni brand kivyake. Hahitaji mtu yoyote kuwa ati atamfanya akuwe rais. Ule ni mtu alitengeneza jina mwenyewe. Hata leo hii William Ruto akanichukua mimi, atapita, sio sababu mimi watu wananijua, sababu Ruto anapendwa. Hiyo ndio reality iko. So mimi kwa maoni yangu William Ruto anamthamini sana, anaitwa Soprano. Anamthamini sana Kindiki. Juzi tumeona ameenda Sweden. Nani ameachiwa nchi? Kindiki anachea cabinet meetings. Kitu yenye Gachagua hakuwahi achiwa hata siku moja. So ile ni wewe mwenyewe ujijaji tu ujue kwamba huyu ndo the perfect choice ya Mheshimiwa William Ruto. Na yule ndio atafanya William Ruto afanye nini? Arudi kwa kiti. Gachagua mambo yake sioni kama yako. Mlima wenyewe bado tayari sasa wako 50-50. Wanafikiria huyu mtu hayuko kwa active kwa siasa, atatusaidia nini? Ndio maana hautamuona Ol Kalou akikampeni. Hata yule candidate Ol Kalou analalamika, mimi nilitoa pesa yangu kuja unipigie debe, wewe umesema unajipatia sabbatical leave ya 45 days kwa siasa. Unaonyesha nini? Unataka mimi nishindwe tu? Na kule nako unaona wakina Itumbi wamepiga kambi huko. Je, unaona William Ruto ni mtu wa kushindwa bwana? Huyu ni profesa wa siasa bwana. Ashindwi na watu wadogo wadogo kama Gachagua hawa. Gachagua tayari ashamaliza. Alisema nitamfundisha siasa. Saa hii sasa yuko kule Manyasini mpaka 2037. Na ikifika 2037 sikufichi mheshimiwa. Wajua kama hauko kwa siasa, alafu hauko kwa serikali, financially utakuwa umeisha. Gachagua sasa hakuna tenda anaweza fanya na serikali. Na waheshimiwa wote tunajua pesa yao wanapata through corrupt deals na serikali. Gachagua sasa hakuna tenda yote anaweza fanya kwa serikali. Sasa kesi zake zikifufuliwa, ile mali yote yote anaenda kupokonywa. So mtu Gachagua kufikia 2020, 2037 Gachagua anaweza kuwa declared bankrupt. Hata hiyo pesa ya kuzunguka hiyo atakuwa hana. Pesa ya kufadhili wakina Sifuna. Sifuna angekuwa anajijenga kivyake, mimi ningemuunga mkono.
Lakini Sifuna ni puppet ya Uhuru Kenyatta. Hata jana tumemuona ameenda utumishi kule Gilgil. Ayo, ameenda na nani? Ameenda na ule CCTV ya Uhuru Kenyatta ambaye ni Pauline Njoroge. Kitu yote yenye unasema mpaka Uhuru ajue. So yule ndio mtu tunatarajia tupatie uongozi. Surely. Mtu kama Sifuna angekuja peke yake bwana. Lakini mambo ya kuwekewa CCTV hatu kila pale, hata chooni ukienda unaenda na Pauline Njoroge. Ile ni project ya Uhuru na tumechoka na tulichoka na project ya Uhuru. Sisi tutabaki tu town miaka yote, mjipange 2032 ndio muone kama tutahurumia. Lakini tukikataa tena tunaongeza, tunaondoa mambo ya term limit. William Ruto akuwe long term president. Hiyo ndio kitu iko.
Budget, guza budget kidogo.
Budget mheshimiwa, tumezoea kulia. Hakuna budget ishaikuwa nzuri kwetu. So tundatie. Mimi kitu nashukuru hii budget ile 1.8 trillion imetengwa kwa mikopo hii. Ndio nataka waheshimiwa wakisema budget ni mbaya, ile pia wazungumzie. Lakini usifuatilie budget ya yenye unaambiwa na mwanasiasa. Wewe nenda ukachambua ile budget, oh mabati imepanda, sijui nini. Mimi najua capitation imeongezwa kwa shule. Mtoto wangu atasoma bila shida. Si nitafurahia? So hata wewe ukibweka bweka hapa budget ni mbaya na tunakujua hakuna siku ushai sifu budget, wewe endelea kulia. Sisi tunajua mimi mtoto wangu yuko shule atasoma na ile capitation imeongezwa. Hiyo ndio itafanya niunge budget mkono.
Patia mtoto wa mama.
Wewe mtoto wa mama.
Ah, waponda kabisa mheshimiwa. Waponda na muuliza kama ako na nyumba.
Unajua, wakati unasema Gachagua anaelekea kuponyokwa na mlima, sijui unamaanisha nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua hawezi shinda Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ufuasi katika Mlima Kenya. Yule rais ashawahi kuwa na wafuasi wengi, ile kiuhakika ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tena akiwa mahakamani ICC alikuwa na wafuasi wengi kuliko marais wote hata Moi. Sasa huyo Raila Odinga mwenyewe alimshika Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa kiongozi tajiri Mlima Kenya mzima, ndiye alikuwa katika wale matajiri wakubwa Mount Kenya mzima, ndiye alikuwa msemaji wa jamii ya Wakikuyu, jamii ya Mlima Kenya, na ndiye alikuwa sitting president. Hakuwa anawania kiti chochote na hakufaulu kuwaambia Wakikuyu wampigie Raila. Sasa ni kitu gani ambapo wakati Rigathi Gachagua ataponyokwa na Wakikuyu, ni impact gani Rigathi ako nayo kwa opposition? Hakuna impact yoyote ambayo Rigathi Gachagua ako nayo kwa opposition. Rigathi Gachagua alifuata Wakikuyu, sio Wakikuyu alifuata Rigathi. Vile vile Wakikuyu alikataa kumfuata Uhuru. Saa hiyo Uhuru sasa ndiye amefuata Wakikuyu sasa, sio amemfuata. Wewe umeongea kama yule ambaye amesema ati raundi hii Ruto atachukua Anne Waiguru kwa sababu ni Mkikuyu, Wakikuyu watamchukua wampigie. Wakati Gachagua alikuwa anafukuzwa, wanaimpichiwa, tuliambiwa Ruto atachukua Gladys Wanga. Baada ya Gachagua ameimpichiwa, Ruto hakuchukua Wanga, alirudi kwa mlima tena akachukua Gachagua. Kwa hivyo hizo zenye mnaongea ni ndoto. Tuelezane ukweli wa mambo, kwa sababu wewe wakati William Ruto hukumpigia kura na wakati William Ruto alitangazwa kama mshindi wa urais wa Jamhuri ya Kenya, ulishtuka, hukuamini. Bado hivyo hivyo ndio hutaamini wakati utakaposikia William Ruto ameenda tamu moja, na sio tamu moja peke yake, ameenda tamu moja na ameenda ndani. Kwa sababu gani? Wale ambao sisi tulimpigia William Ruto kura, sisi ndio tulimuona uzuri wa Ruto mbele yako. Wewe ulipigia Raila kura, sisi tuliona uzuri wa William Ruto mbele yako na tukawa na imani yeye ni kiongozi mzuri, tukampigia kura zetu, tukaweka imani yetu kwake, na hiyo ilikuwa ni haki yetu ya kidemokrasia ya katiba. Hakuna sheria tulikiuka wala makosa tulifanya. Wengine pia waliruhusiwa wafanye haki yao, sawa. Lakini sasa huyo William Ruto amekuja kudhihirisha kwamba yeye ni kiongozi na si kiongozi mzuri. Ndio maana sisi ndio tulianzisha hii maneno mnasema Mkikuyu hayuko ndani ate ya one term, ate Wakikuyu wanaonekana hawako ndani ya one term, ni kama hawaeleweki. Na wakati Gen Z wanaanza mnasema hiyo ni mambo ya mlima. Wakati one term inaanza mnasema si mlimuweka wenyewe, mbona mumeanza kulia one term?
Sasa tena mnakuja kujifanya wanafiki ati nyinyi ndio wenye one term. One term ni ya mlima. Nyinyi mumefanya kufuata bendera. Nyinyi hamuna bendera na hamuna upepo. Mnaongozwa na wale. Nikirudi mambo ya Sifuna. Sifuna, sisi kama Mount Kenya hatuna deni ya Sifuna. Tuko na deni ya Kalonzo. Kalonzo aliunga Kibaki mkono, tuko na deni ya Kalonzo, hatuna deni ya Sifuna. Halafu watu wa Luo Nyanza, nataka kuambia watu wa Luo Nyanza kwamba sisi tunawadai, sisi watu wa Mlima Kenya tunadai watu wa Luo Nyanza, kwa sababu watu wa Luo Nyanza walimuunga Kibaki mkono 2002 na wakamuunga kwa dhati kabisa, kwa roho moja, na sisi wakatupatia kura 300,000 hiyo wakati, 200,000 na hazikufika 300,000, wacha niziite 300,000. Na sisi wakati wa 2022 tukampenda Raila, tukampigia kura za maajabu ambayo ilikuwa ni miujiza, watu wa Luo Nyanza hawajawahi fanyia Raila, tukampa kura 800,000. Hawa watu wake wenyewe wa Luo Nyanza maisha yake yote hawajawahi mpatia Raila kura 800,000. Sisi tulimpenda Raila tukampa kura 800,000, lakini tukampenda Ruto zaidi tukampatia kura milioni 4, na hiyo ilikuwa ni haki ya kidemokrasia. Kwa hivyo sisi bado tunadai watu wa Luo Nyanza kura 500,000, na hii ndio wakati mnafaa mtupatie, na si ate mtupatie Mkikuyu waongoze, mtupatie mtu wenyu wa Western Sifuna na Kalonzo waongoze, sio mambo yetu ya kibinafsi, hapana. Na nikirudi pande ya watu wa Western, wakati mlikuwa mna support Raila, Kalonzo alikuwa na nyinyi. Wakati watu wa Nyanza walikuwa na support Raila, Kalonzo amekuwa na nyinyi for 15 good years. Kwa hivyo watu wa Nyanza na Western, sioni ni kipi cha maana wakati mnatuambia sasa Sifuna ndiye anakaa afaa akae pale mbele, Kalonzo afuate pale nyuma. Hapana, hiyo hata katika tamaduni za Kiafrika hiyo hatuwezi kubali ifanyike. Kalonzo ndiye mzee, tunamdai, anatudai sisi mlima, anadai Western, anadai Nyanza. Kwa hivyo ni wakati wa Kalonzo alipwe, mpaka wale wa Masai wa Somali amewadai muda mrefu. Ni wakati Kalonzo alipwe, Sifuna ainuke akiwa nyuma ya Kalonzo akue, kwa sababu Sifuna ndio ni mwanasiasa lakini hajaiva, hawezi ongoza Kenya. Hizi ni bwembwe tu kama zile za Pius Muiru, anajaza kuna nuru gizani, lakini akisimama upresident anapata kura yake na ya watu wanne, na alikuwa anajaza uwanja kura 10,000. Kwa hivyo Sifuna kujaza hizo mauwanja si kitu. Hata hizo mabasi kulipwa ni Uhuru Kenyatta analipa watu wabebwe ndio wapelekwe huko, si uwezo wa Sifuna. Ukirudi useme ati Raila hakuwa anasapotiwa na Wakikuyu, au Wakikuyu ndiye Raila alikuwa anafuata kwa support yake 70% hao wa kabila, kwa sababu ukiangalia Raila amewahi kuwa na SK Macharia, Royal Media. SK Macharia sio mwanasiasa wa ODM. Raila alikuwa anatafuta nini hapo? Raila ashaikuwa na Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi sio mwanasiasa wa ODM, ni mfanyabiashara. Raila Odinga amekuwa na Uhuru Kenyatta. Na mimi nakumbuka wakati mmoja Nderitu Gachagua ambaye ni brother yake Rigathi Gachagua, kuna wakati mmoja akiwa ni opposition mkali sana wa Raila Odinga, ashaiambia Raila Odinga, kama wewe unataka kujua mimi sikuchukii kwa roho na kuchukia kisiasa, wakati wowote utakuja ndani ya hii mlima, mimi nitakusimamia gharama zako zote. Sitataka kujua mmekuja na watu wangapi, bora mimi unione ni hawa, mimi nitawasimamia gharama zote. Na wakati hiyo hata alikuwa ni mbunge, ni mtu mdogo sana. Kwa hivyo usiseme ile kitu haitambuliki. Ile mlima ile ni ngoma kubwa, na ukiigonga lazima ukuwe tayari kusikiza mlio. Lazima ukuwe tayari kusikiza mlio, na si mlio ya kawaida. Ruto ashagonga ngoma, ndio mnaona anakimbia huku na huku, kwa sababu anajua mwishowe mlio huko itatoka. Ndio maana nyote mnaona mnaongelea huko, mlio itatoka huko. Nikirudi upande ya hii budget yetu ambayo imesomwa, kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa John Mbadi, kwa sababu Mheshimiwa John Mbadi katika hii serikali ya William Ruto ndiye mchapakazi ambaye amefanya ile kazi alipewa na bosi yake. Na John Mbadi, mahali yako, Mungu akuongezee siku nyingi katika hii dunia, uishi maisha marefu, kwa sababu kazi yako umeifanya 8% kwa 10. Hii budget iliyosomwa 60% ni Napoli kabisa, ni mzuri, iko sawa, lakini 20% Inafaa kurekebishwa marekebisho kidogo kidogo hapa na pale, ambapo najua ni ngumu kwa hii serikali. Hii serikali ikipitisha kitu hiyo ishapita. Lakini 20% ya hii budget ambayo imesomwa, 20% ni mbovu kabisa na imeoza. Kwa sababu wakati wewe utaniambia unataka kukopa 1 trillion hapa katika domestically hapa ndani ya nchi. Sasa huyo muuzaji, huyo mama mboga na huyo bodaboda na huyo mtu wa pikipiki na huyo duka ndogo ambaye anataka kuinuka kutoka duka ndogo akuwe na wholesale, ataenda kukopa World Bank America? Ako na uwezo wa kutoka hapa aende America akaongee na World Bank imkopeshe? Yeye anafaa kukopa hapa nchini, lakini pesa zote zitakuwa zimeporwa na zimekopwa na serikali. Sasa benki zitakuwa ile limiti yake ya kukopesha imeisha. Sasa wewe mpaka serikali ilipe ndio wewe mwananchi upate. Na serikali ikikukopesha kitu, ikikopa kitu kwako ama uipelekee service yoyote, ujue wewe mpaka ufilisike ndio serikali ikulipe. Ndio maana mnaona hizi mahospitali hazina dawa licha ya kuwa kuna SHA, kwa sababu wametibu watu, lakini serikali ile pesa ya SHA hawajapeleka, hawajalipa zile mahospitali, hawajalipa. Serikali nayo katika hii 4.8 trillion, hii budget tunaambiwa ni kubwa, ni kubwa ndio, na ni mzuri, na si ya kwanza Ruto kufanya kubwa. Kila wakati miaka vile inazidi kusonga, budget inazidi kukua kubwa, kwa sababu watu wanaongezeka na pia mahitaji inakuwa ni nyingi. Lakini hii katika hii 4.8 trillion ya William Ruto, hii trilioni 1 hiyo imeenda kwa corruption. Hiyo imetengwa kwa sababu kuna panya ambao hawashibi, hao wakule polepole. Sasa hii mnasikia ambayo itakopwa ifanye kazi gani? Kama juzi nasikia KRA wanasema ate matajiri wamekata wafanyikazi pesa ya nyumba za bei nafuu 100 billion, na haijafika kwa KRA na haijafika kwa halmashauri yoyote ya kukusanya hizo pesa. Lakini matajiri wamekata wafanyikazi wao hizo pesa za nyumba na hazijafikishwa. Sasa kama hazijafikishwa na tunaona manyumba zinajengwa zinakamilika na wafanyikazi wanaumia, wanakatwa pesa zao, je, ni haki kweli hawa wafanyikazi wanafanyiwa? Ni kumaanisha hata bila hizo pesa za hao wafanyikazi bado hizo nyumba kuna pesa za kulipa hizo nyumba na pesa za kukuliwa na pesa za kuporwa ziko. Tunaona zinabebwa na magunia Nairobi. Utajuaje kama sio za affordable? Hizo pesa ni nyingi. Ni nyingi mpaka miradi ingine inafanywa mpaka mwisho wanaulizana hii itakuwa ni nyumba ama tuifanye kama choo za umma, kwa sababu haina mpangilio. SHA yenyewe imekuja saa hii, leo ni siku ya 7 haifanyi, lakini imetengewa mabilioni za pesa. Leo ni siku ya 7 haifanyi. Sasa hizo siku 7 unataka kusema ni watu wangapi kwa sababu wamekufa kwa huu mfumo ambao ni bandia? Ni watu wangapi wametoka hospitali wakaenda chemist wakabidi wagharimike mara ya pili kwa sababu ya hii SHA ambayo ni bandia? Wanafaa kupewa dawa hospitali, dawa zimeharibika KEMSA, katika maghala ya kuhifadhi madawa Nairobi, dawa za milioni 870 zimeharibika, na huku tunaambiwa kwa mahospitali hakuna dawa, wagonjwa wanaenda kujinunulia dawa. Hiyo ni kitu ya kupigia makofi kweli?
Haya, mheshimiwa.
Hiyo ni one time, si kitu ya kupigia makofi.
Chama, nina swali kwa manufaa ya bunge lakini kwa mheshimiwa.
Swali moja.
Mheshimiwa ametuambia William Ruto jamii ya Wakikuyu walimchukia sababu ni kiongozi mbaya, hakuna kitu yote amewafanyia. Nataka nimregeshe nyuma. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, wakulima walikata miti ya kahawa yao, wakakata kabisa, wataki mambo ya kilima kahawa. Wakati wa Uhuru Kenyatta ni rais, scrap zao walifunga scrap kabisa. William Ruto amekuja, amefufua viwanda vyote vya kahawa vinafanya, Githunguri wapi vinafanya. Wakulima wa chai wa Murang'a wameongezewa nini? Wameongezewa zile faida wanapata. William Ruto ameteua mawaziri 6 kwa serikali kutoka Mlima Kenya. William Ruto amepeleka 27% ya maendeleo yote amefanya Kenya, amefanya Mlima Kenya. Naomba mheshimiwa tuambie tu kitu kimoja chenye kilifanya hao kama mlima wakasema huyu hajatufanyia kitu, hatumtaki. Kitu chochote kando na kuimpeach Gachagua, kitu yote mbaya yenye aliwafanyia wanasema hatumtaki sababu amefanya hivi.
Information kwa mbunge. Kwa mbunge. Information kwa mbunge ni kwamba mimi nasema kwa mbunge, kama kuna mbunge yoyote ambaye Ana evidence ya kumaanisha mtu aliyekata kahawa yake atuonyeshe. Mimi kwa shamba langu liko na kahawa mpaka leo, tangu nipewe na babu yangu iko na kahawa mpaka leo.
Nazungumzia watu wa Mount Kenya, si wewe. Kwenu kuna mawe huko, kuna kahawa gani?
Wewe kijana,
Point of correction.
William Ruto aenda kufanya ziara Mlima Kenya, ametoka amekwenda Sagala State House. Ripota amemuuliza maswali.
Chama ananijibu mimi ama
Sikiza bana, sikiza bana, nakujibu.
Tulia, tulia, tulia.
ama
Sikiza ndugu yangu.
Wewe tulia, wewe tulia.
ananiinform?
Sikiza, sikiza, sikiza ndugu yangu. Ripota akamuuliza William Ruto, wewe unaweza kwa Mlima Kenya wa Citizen TV, wewe unaweza kwa Mlima Kenya umfanya nini? William Ruto akamwambia najenga soko 86 Mlima Kenya, najenga barabara ya Mau Summit, najenga hii barabara ya Mau Mau najenga, akataja kila kitu. Akamwambia wewe ni mrongo. Ripota akamwambia William Ruto ni mrongo. William Ruto akamwambia mimi naanza kesho ziara ya siku ngapi? 5. Kama mimi ni mrongo, twende na wewe, alafu wewe urudi uje uambie watu kuwa hapa nipaona parongo, hapa nipaona parongo, hapa hakuja tena. Inamaanisha nini? Ripota kusimama kusema kuwa kuna naona urongo pale.
Ni wakabila wale mwanzo Kameme FM ni wakabila
Inamaanisha nini?
Mheshimiwa, mwanzo Mau Mau bado imefungwa mpaka leo.
watu. Wanaeneza ukabila kwa wingi.
Wewe mheshimiwa hata asijui anazungumza nini.
Mimi information.
Information.
Mau Mau ndio inafanya inatengeneza saa hii.
Mimi nimetoka, ngoja, mimi nimetoka mlima.
Wakenya wasikuja kudanganya watu hapa bwana.
Barabara ya Mau Mau huko ndo nimeona. Je, imalizika paka wa leo.
Mpaka leo.
Unasikia?
Unakuja kutueleza nini?
Kahawa watu wajikata watu wa mlima.
Hatujawahi.
Kahawa bado tuko.
Tuambia ati wakati wa Uhuru walikata kahawa na akasahau kwamba anatuambia wakati wa Uhuru walikata kahawa, akasahau hiyo hiyo wakati, hata wakati wa Kibaki walimwaga maziwa matrilioni ya lita za maziwa kwa mto, na mpaka saa hii hao ndio wanaproduce maziwa nyingi.
Uko majengo.
Unasahau, unatuambia walikata kahawa, na tunaona kwa soko ya kahawa Mlima Kenya ndio inasafirisha kahawa nyingi katika East Africa. Mlima Kenya peke yake ndio inasafirisha nyingi, inatoa wapi kama ilikatwa? Sasa we ukikuja kutuambia ni kitu gani William Ruto, sisi
Mheshimiwa, kuelewa ndo haelewi. Walikata William Ruto akakuja wakaregelea biashara kahawa, ndo haelewi.
Wewe tulia wewe. Wacha kugombana, wacha kugombana.
Wacha watu
Haelewi ndo maana
ngoja mimi nimalize.
kung'ang'ana.
ana argue kitu yenye haelewi.
Mheshimiwa.
Hawa watu wa upinzani wamezoea propaganda.
Wacha hasira bwana.
Na sisi tuko informed.
Wacha hasira mheshimiwa.
Sisi tuko informed kila kitu.
Mheshimiwa, ngoja kidogo. Mheshimiwa, wakati ulikuwa una inform, watu walikuwa nyamaza. Sikiza huyu. Hawakuinterrupt. Mbona wewe unaminterrupt? Tulia, tulia. Mheshimiwa, malizia.
Wapashe, wapashe mlima, wapashe, wapashe.
Unajua hata William Ruto alifunga baa na mavilabu na nini mpaka State House, na mpaka saa hii Wakikuyu wako na baa nyingi Kenya. Hiyo haina impact yoyote kwa mwananchi wa kawaida, wala haikusaidii. Ukituambia ati Kameme FM imejaa ukabila, nataka uniambie mtangazaji mmoja wa Ramogi ambaye ni Mkikuyu.
Nijibu swali langu, usizunguke kwa Kameme bwana.
Niambie mtangazaji mmoja wa Ramogi ambaye ni Mkikuyu, ndio ujue wewe unatawaliwa na ukabila.
Anijibu swali langu, alizunguka kwa Kameme.
Endelea kwa media mheshimiwa, wafuate mlima.
Jibu langu ndo nataka jibu.
Sasa mimi nisha kujibu, nimekuambia Kameme FM ni ya Wakikuyu, ndio maana iko na wakabila. Niambie mtangazaji mmoja wa Ramogi ambaye ni Mkikuyu, na hiyo Ramogi ni ya Wakikuyu yenyewe, wenye wanaimiliki Ramogi si Wajaruo, ni Mkikuyu.
Kama nataka jibu,
Niambie Mkikuyu mmoja mtangazaji, wacha fitina. Sasa mimi nikirudi hii mada ingine,
kitu mbaya chenye alifanya ni nini? Hiyo ndio swali nimeuliza.
Mheshimiwa, tosha, tosha.
Kwa nini walimchukia?
Zungumza mambo ya karantini bwana.
Hiyo ndo nataka.
mambo ya karantini.
Serikali imesema hawataki tena, wameogopa wananchi.
Sitaki mambo ya Kameme. Mlimsikia
Sasa
Kuhusia swala ya president. President ni mtu amejiuza peke yake, amejiuza peke yake na aliwekwa hapo na Wakenya. Na kama kuna kitu ingine ambao wengine wanafikiria ati Ruto ataenda one term, hiyo ni kitu haiwezekani kamwe. Manake alipigiwa kura na tuone makosa yake ambao watu wanasema aende one term. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, ukiangalia serikali yake ameweka sura ya Kenya mzima, na vile vile tunatarajia akiwa hapo ipelekwe mpaka ofisi maserikali mpaka huko chini ukue 50-50. Tunataka hivyo. Kuhusu budget, hiyo nimeisha, hiyo imeisha kwa sababu Ruto ataenda two term. Ya mwisho kabisa, budget ya Kenya lazima ipelekwe venye maisha yanaenda. Mimi sina ubaya wote na hiyo budget, manake mimi ni Mkenya, population inazidi kuincrease. Bidhaa zinakuja kuincrease, petroli inaendelea, lazima budget iende juu. Mimi nimeridhika na hayo, sina mambo mengi.
Hii ya Ruto chagua.
Asante. Kuna watu walikuwa na mlima, kuna milima walikuwa na support Raila hapo awali, lakini Wakikuyu walienda mwendo upande mwingine. Sasa vile vile itakuwa hivyo hivyo.
Vipi? Kuja tutuelezea.
Wakipiga Ruto akichukua Anne Waiguru wanaweza sema wapige Kalonzo.
Hao yani watasema tumpigie Kalonzo kwa sababu sijamuelewa, lakini sawa.
So mimi kwa budget sitaongea sana, budget iko sawa 80%. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Maana hata sasa ukiangalia wazee wa mtaa nao wanaenda kulipwa. Si ni maendeleo? Wamewekewa kwa budget pia. Lakini wajua huyu jamaa anaitwa William Ruto, kusema leo kweli ni mkora sana. Ni mkora mheshimiwa wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kuna mahali ana ukora kidogo. Kwa sababu wizara yoyote inayotengewa pesa, tuelewane tu, inayotengewa pesa imetengenezwa wapi? Bunge. Si kama tunaelewana? Lakini tukiangalia kwa upande wa wazee wa mtaa, hawajatengewa, haijapigwa msasa kwa bunge tujue kwamba ni utaratibu gani ambao wao wawekewe budget ya serikali kulipwa. Mheshimiwa, tulia kidogo, utakuja utachangia. Sio kama tunaelewana? So wameinuka tu, hawaje eka ule usawa kwa sababu ya kampeni 2027. Ndio hii inatengenezwa ili Wakenya waonekane kwamba yule bwana ana kitu ambacho anafanya kwa ajili ya wale wazee wa mtaa. Hii yote inatengenezwa ni kampeni. Kampeni. Ndio mimi nasema huu mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ana ujanja fulani na ukora fulani ambao anaotengeneza pale. Kwa sababu wajua hii maisha yetu, hawa wazee wa mtaa sisi ndio ambao tunakaa nao na sisi ndio ambao tunajua tunawaendesha toka enzi za ukoloni mpaka leo. Tunajua wewe ukiwa na kesi yako tunaenda kusimama na yule ambaye uko na kesi naye, tunamlipa, tunamaliza na kesi yetu pale mtaani, yanaishia pale. Lakini kwa nini awalipe? Anataka kuwapatia nguvu ya kwamba akae pale kimrengo, kwa sababu kama unalipwa na serikali lazima wewe utegemee upande wa serikali. Hata ushawishi mkubwa pale, kwa mfano wewe uwe anajua wazi wewe ni mtu wa opposition, umepeleka kesi yake pale, my friend, utapata shida sana kukusikiza, kwa sababu atakuwa anaegemea upande gani? Wa serikali. So hapo mimi simuungi mkono. Angeacha zile sera ambazo za mzee wa mtaa alikuwa akitumika na alikuwa akitumiwa na wananchi, akilipwa na wananchi, angeacha pale, akawa ni mtu ambaye haegemei upande wowote. So upande wa budget, mimi kuna dosari moja mbili tatu ambayo yeye anataka kujinufaisha kisiasa 2027. So nikirudi huu upande wa manaibu wa rais, kwamba leo hii amwache Kindiki amchukue Anne Waiguru ili apate kura za Mount Kenya za Wakikuyu. Mi nasema kwamba atakuwa amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu saa hii tumemtegemea William Ruto kama sura ya taifa. Hatumwangalii William Ruto kama wa kutegemea jamii. So akisema kwamba anategemea jamii ya Mlima Kenya kwa sababu anasema atapata kura nyingi, hapa sasa ashaingiza ukabila. So kumbuke kwamba sisi ambao tulikuwa tunamuunga mkono tutaingia kwa Kalonzo na tutampigia Kalonzo, kwa sababu kuangalia Wakenya hatuangalii jamii, kwa sababu hii Kenya ni miaka mingi sana ilikuwa ikiendeshwa kijamii, na yeye ameingia, tunaona kwamba huo jamii na ukabila anaanza kuondoa polepole. So akiuregesha, mimi na kura yangu sitaweza kumpatia William Ruto kipindi cha pili. Hapo mimi nitakataa, nitaenda kwa Sifuna, kwa sababu tutakuwa tumeondoa ule ukabila, tumeleta Sifuna pale, Tumeleta Kalonzo ni Mkamba, so tutakuwa tunaondoa ile sura ya kuwa sijui huyu ni mtu wangu, hiyo tutakuwa tumeondoa. Mimi nilisema na nikasema na nitasisitiza, tukiona wale jamii kwa upande fulani wanasukuma, mimi hapo siko. Nikiona Uhuru Muigai Kenyatta anasukuma na kupeleka pesa zake mahali, mimi sitaingia. Nikiona Gachagua anasema kwamba mimi nitaenda na timu na nitasukuma na pesa zangu zote, hapo mimi sitaingia, kwa sababu itakuwa ni ukabila tupu. So mimi ningeomba William Ruto ajipange vizuri. Asipojipanga vizuri, tunampeleka nyumbani na mapema. Asubuhi na mapema tunampeleka nyumbani, kwa sababu tumeona hata hii budget kuna ujanja fulani. Juzi akasema anatetea safari zake za kwenda ng'ambo, lakini ukiangalia na ukimsikiza kwa makini anavyoongea, ni anaongea tu kujifurahisha. Lakini aliulizwa, hizi safari zako za kwenda nje umepelekea nini wa Kenya? Anasema kwamba nimejenga affordable housing. Na affordable housing tunajua kwamba ni Wakenya wanakatwa, sio safari za kwenda nje, kwa sababu safari za kwenda nje hata tueleza wazi kwamba tumeleta pesa, tumejenga affordable housing, tumeleta pesa, tumejenga viwanda. Hajatuambia hapo. Ni makato ya Wakenya wanaotozwa ushuru kwa ajili ya kufanya nini? Kujenga affordable housing, kujenga viwanja. So asitudanganye kwamba safari zake za kwenda nje ndo zimefanya kutuletea maendeleo. Hapo mimi nitakataa. Hii ni njia ya kupora Wakenya tu. Akienda safari za nje ni pesa anaweka mfukoni. Jana nilishangaa yule waziri anasema nimekubaliana na Wakenya, nimekubaliana na mahakama, sitajenga karantini. Lakini huku pesa amefanya nini? Ametia mfukoni. Ndio huyu jamaa mazee, kusema ule kweli, tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu. Tusitegemee uongozi eti utakuinua. Ni Mungu tu peke yake. Asanteni sana.
Unajua chairman, kuna vitu vingi watu hawajui. Watu wanaongea tu hapa. Lakini ikibaki kama miezi 3 hivi tuende kwa debe. Ile siasa inakuja kupigwa Kenya hii, si hii yenye inapigwa saa hii. Ikibaki miezi 3 tuingie kwa debe. Hata wao watu wenye mnatuambia watu wa mlima, mtashangaa sana. Mlima hata piga kura pahali inapotea. Mtu wa mlima hataenda kupiga kura yake pale.
Anza kutoa maoni yako baba, ndio tuwasikia.
Tulia.
Wamwadresi huyo peke yake.
Sasa wewe mbona unalalamika na yeye hajalalamika?
Sitakusikiza wewe.
Mimi nakwambia chama, hii kura tunaenda na utajionea na macho chama. Watu ya mlima kuna kwa wakisimama hapa wanatuambia ya kwamba ati sisi tulipigia Ruto kura, Raila alikuja na Martha Karua, tukaacha Martha Karua na Raila, tukafuata Ruto kwa sababu tunapenda Ruto. Hatukatai. Lakini mjue ya kwamba Ruto alikuwa na Gachagua. Hiyo ni kitu ujue cha kwanza. Hata kama Raila alikuwa na Martha Karua, lakini Ruto alikuwa na nani? Na Gachagua. Lakini hii ngoma vile inakuja, Kalonzo anakuja na Sifuna, naye Ruto anakuja na Anne Waiguru. Mkikuyu amefika kwa ballot, anaangalia, anaona Mluya na Mkamba, na anaangalia, anaona hapa ni Ruto ndio hatumtaki, lakini ako na Anne Waiguru. Na ujue Mkikuyu anadhamini power kuliko kitu yoyote. Na tayari Ruto naye unajua siasa ya juu ya gari hakuna hii Kenya mtu anamweza. Akiingia tu juu ya gari my friend, Ruto Kenya hii mwenye anamweza siasa ya juu ya gari hakuna kwa saa hii. Atafika pale awaambie bwana, nyinyi watu wa mlima, mnajua sisi tumetoka na nyinyi mbali, mtu asiwadanganye bwana. Mimi nikitoka na wachie huyu mama hii kiti.
Wewe na akili zako, mtu anakuambia ati Mkikuyu atawacha mtu wao aende apigie Mluya na Mkamba. Ha? Mheshimiwa, tusidanganyane mheshimiwa. Kama kuna mtu anaregesha William Ruto kwa hii kiti 2027, it's none other watu wa mlima. Tusipige hapa mdomo tukidanganyana. Saa hii watu wa mlima walikuwa wamejua Gachagua ndio presidential candidate. Walikuwa wamejua kabisa. Hata juzi kura ya maoni ilikuwa inapigwa huko Murang'a, Kiambu, wapi. Wakileta ile karatasi unaulizwa kati ya Gachagua, Kalonzo, Sifuna nani? Unaona watu wa mlima wanapigia Gachagua, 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 Gachagua. Lakini saa hii koti imemwambia Gachagua hauwezi simama tena hadi miaka 10. Watu wa mlima watamuuliza Gachagua, Gachagua, kweli unatuambia vizuri ya kwamba tuende kupanda wa one term. Umetuambia ukweli ni one term. Lakini sisi kama jamii ya mlima tutapata nini hapo? Wewe saa hii unatuambia sisi tuende one term. Lakini the question, sisi tutapata nini? Kwa sababu wakati ule tulimkataa Raila. Lakini still Gachagua alikuwa pale nyuma. Lakini wewe sasa unatuambia one term na sisi mtu wetu hayuko hapo nyuma. Kwa hivyo the only option watu wa upinzani wanaweza tumia kushika kura za mlima ni wachukue deputy president kutoka mlimani, ambapo niyo kitu yenye uwezekani. Saa hii watu wa upinzani wakichukua deputy president kutoka mlimani bado ni kuanguka tu pungulu pangala, kwa sababu saa hii watu wa wananchi wa Kenya wao pia wanaangalia, tumechoka na maneno ya mlima. Tena we Kalonzo ukimbia tena uchukue mlima, na Kalonzo atachukua aje vice mlima na yeye mwenyewe pia ni mlima? Hiyo hesabu inaingia vipi? Unajua tupige mahesabu ambayo inaingiliana. Kalonzo hawezi chukua deputy president kutoka Mount Kenya na yeye mwenyewe ni yeye pia mtu anatoka hapo mlima. Inabidi Kalonzo akimbie Kisii ama Western. Na ukweli wa mambo ni kwamba Sifuna ndio mtu sahihi ako na influence ambaye mwenye Kalonzo, tukirudi upande wa fact, mimi ni mfuasi wa Sifuna, lakini tukirudi upande wa fact, Kalonzo akitaka deputy president atachukua Sifuna. Hata tayari Itumbi aliwaambia juzi, Kalonzo ameshamteua Sifuna kama running mate wake ambaye anakuja na yeye. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba watu ambao watafelisha mrengo ya one term ni watu wa Mlima Kenya, au ndio watatoka kwa wingi kupigia William Ruto kura. Na uandike hii, William Ruto atapata zaidi ya kura milioni 2 pale, kwa sababu saa hii sasa watu wanasema William Ruto hana wafuasi. Ndio, hana wafuasi. Mimi hata hiyo mrengo ya one term mimi sitaki hata ati watengane, wakuje tu wote. Watakuja tu wote. Wasikuje sijui, wakuje tu wote. Na ukiangalia wakikuja wote, William Ruto achukue one Waiguru. Kwa sababu pale mlimani ndio penye kuna kuibarua pale. Zile kura milioni 5 ukienda uziwache ziende zote utaumia. Akichukua Waiguru atazipasua aende hata na milioni 2. Naye Kalonzo hata achukue pale pia yeye milioni yake 2. Sasa swali ni je, Wakikuyu nani Kalonzo ameshachukua Sifuna. Ruto atakimbia Kisii ambia wa Kisii bana, unaona vile ule jamaa wenyu amechezwa. Yaani nyinyi huyu mtoto mdogo anaweza kuwa namba 2 ya Kalonzo na huyu ndugu yenu huyu nani anaambiwa ati akae malenge malenge hapa. Wakisii unaona watakuwa pia wao na akili yao wanaangalia mtoto mdogo anakuwa nyuma ya Kalonzo alafu Matiang'i anafuata, wanapata nini hapo? Simba Arati ya kapo. Ha? Muluya hajawahi piga kura kwa meza moja. Muluya kuna mwingine atasema yeye kingpin yake ni Musalia Mudavadi. Kuna mwingine atasema Wetangula. The best only option kuchukua kura za Western zote ni upe Sifuna hiyo flag bearer. Hiyo akuwe yeye ndio presidential candidate machine hapo juu. Hiyo naye utakuwa mume qualify Western. Lakini as long as mtapatia Sifuna deputy president atapata kura, lakini atafikisha ile 90%. Atakuwa around 60 or 70. Around 70%. Kuna kura 30% ambazo zitakimbia na hawa watu wengine ziende kwingine. So William Ruto, mimi ndugu zanguni, mimi kama nabii na nimeshaona, naweza kuambia mpaka rais wa sita atakuwa nani, naweza kuambia rais wa saba atakuwa nani.
Unajua mimi wakati nimesema bendera hufuata upepo, kuna vile nilikuwa namaanisha, kwa sababu wakati Kisoi wa Munyao alikuwa anapandisha bendera kule Mlima Kenya, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kushika bendera hata kabla wapiganiaji wa Mau Mau hawajapata ile bendera. Alikuwa ni Kisoi wa Munyao Mkamba, lakini aliangalia Ukambani kote akakosa mahali pa kudunga bendera, akakimbia Mlima Kenya kwa sababu alijua hii bendera ni kubwa na inahitaji ifuate upepo, akaipeleka kwa mlima na ametoka Ukambani. Wakati Raila juzi na Ruto wanashindana kwa 2022, Mkikuyu alisema sisi tunataka namba 2 peke yake, hatutaki namba 1, hatutaki namba 3, tunataka namba 2. We Raila, kama unataka kura zetu tuletee namba 2, wewe fulani 2, wewe fulani, wote. Nataka mniambie mwenye alichukua running mate hapa Coast. Nataka mniambie mwenye alichukua running mate Western. Wote wakakimbia wapi? Mahali upepo inatoka. Wakachukua mpaka Wajackoyah akatuletea msichana. Tuambia hii nimetoa huko kwa mahali upepo inatoka ni hii. Kenya mzima wote, na wanatambua wale watu ni wakabila, lakini wote ambao si wakabila walikimbia wapi? Kwa wakabila. Wakatuletea kila mtu mkabila mmoja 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 kama bibi yake. Tukaambia bas, sasa tutawapa kura zetu. Na ni kweli tuliwapa ahadi. Wajaruo hawajawahi pigia Raila kura 800,000. Sisi Wakikuyu tulimpigia Raila kura 800,000 kwa sababu alituletea msichana kutoka kwa mlima. Hiyo ni kitu Wajaruo hawajawahi pata. Wamewahi kumpatia kura 370,000. Hizo ndio zilikuwa nyingi kutoka Luo Nyanza. Sisi Wakikuyu wa kabila tulimpatia 800,000. Wakati nakwambia saa hii bendera ndio bado inafuata upepo. Mnatuambia sijui ho ho, sijui Sifuna ho Sifuna. Sisi hatuna deni ya Sifuna. Sisi tuko na deni ya Kalonzo. Na sisi Wakikuyu hatujaita Sifuna. Sifuna ndio nilimuona huko anafuata Gachagua huko. Na Gachagua akaambiwa Wakikuyu, achani niwajulishe kwa huyu kijana. Huyu si mnamjua, tutakuwa na yeye. Huyu tutakuwa na yeye. Kwa sababu Sifuna aliona upepo mahali natoka. Na Raila mwenyewe, hawa watu wa Luo Nyanza wenyewe wanatuambia Sifuna ako na roho ya baba. Vile vile baba alikuwa anafuata huko watu wa mlima, ndio hivyo hivyo Sifuna anafuata. Kwa nini watu wa Western mupinge roho ya baba kama nyinyi sio wanafiki? Unajua tuelezane ukweli, tusiende huko mara unapita hivi unapita hivi. Sio Mkikuyu alisema Sifuna ako na roho ya baba, ni watu wa Western na Nyanza wakatuambia huyu ndiye amechukua sijui Jajuogi sijui nini nini nini, mbona mnaipinga? Mbona mnaipinga? Sasa Kalonzo sisi ndio tuko na deni yake, na sisi katika ile opposition sisi ndio tuko na namba kubwa. Sifuna vile tumeambiwa na mtu wake, kura zao hazikujagi kikapu kimoja. Kwa hivyo katika hizo kura milioni 4 za Ubaruhiani, Sifuna ataleta kura milioni 2 peke yake. Hizi milioni 2 zingine zitatawanyika. Lakini Mkikuyu ana control hii ngoma ya opposition kwa sababu yeye ako na milioni 7 almost 8 mlima. Sasa kura milioni 8 haziwezi ongozwa na kura milioni 2 za Sifuna. Ni yeye afuate upepo, na akiona sasa amemea pembe atoke na kura zake. Sisi tutabaki hivyo hivyo strong, wengine watatufuata. Hata Ketero, chao huyu Ketero wa kutoka Rift Valley ni Mkale, amefuata wakabila akaingia kwa hiyo chama, unapata. Sasa msituambie nyinyi ni vipofu wa muoni. Luo Nyanza chenye wanataka kwa hii government, si ati wana solution na Kenya, si ati wana future na Wajaruo. Yeye hata ukisikia Oburu anakuambia anataka power tu, akunywe alewe kama kina Murkomen, kina Sudi, alewe tu, ana future. Wale ndio bendera wanaongoza. Bila wale, bila Mount Kenya hakuna government, bila Mkikuyu hakuna siasa. Hii ingine ni propaganda. Nyote mtazunguka sasa hivi, lakini mwisho wa kwisha nyote mtafuata upepo. Nyote mtafuata hapo hapo. Msituambie Gachagua, ate Gachagua ana impact yoyote kwa opposition. Gachagua ni mtu mmoja. Vile vile Uhuru alikuwa mtu mmoja. Na Wakikuyu walimwambia wewe ni sawa, unatuambia tupigie Raila tuache Ruto. Wewe ulifanyia kampeni Ruto miaka 10 hapa Mount Kenya, mkiwa juu ya gari, unasema yangu 10 ya huyu 10, yangu 10 ya huyu 10. Huyu mzee umeshikana na yeye wiki 2, Unatuambia tumpigie kweli hata kama ni wewe Uhuru? Si unaona kuna dhuluma? Huyu umemkampenia miaka 10, huyu umemkampenia wiki 3. Wakaambia Uhuru basi, wewe kaa na kura yako ni moja, tukutane kwa debe. Alitoboa. Sasa Gachagua hana pesa kama Uhuru Kenyatta. Gachagua hajawahi kuwa president. Gachagua hajawahi kuwa msemaji wa Wakikuyu. Analipi la kugawanya Wakikuyu? Sisi Wakikuyu ndio tulisema hatutaki upresident raundi hii. Tupeni mtu, kura zetu ziko hanging. Sisi tunajipanga 2032. Nyinyi mnahangaika na 2027 na sisi ndio tunawapanga bado. Tunawapanga ili mpate mwelekeo mzuri, mpate nchi mzuri. Sisi hatutaki 2027, hatuna tamaa ya hapa hapa. Sisi tunapiga mbali kwa sababu 2027 mimi sioni mwenye atawaokoa. Ruto 2032 sioni mwenye atawaokoa. Sisi mlima tutawaramba kama keki moto imeangushwa na mtoto kwa basi. Tutawaambia leteni Sifuna wenu, nyinyi Wakosi wekeni Joho wenu hapo, nyinyi Wakamba wekeni Kalonzo wenu hapo, Wanandi wekeni Gideon Moi, nani mwingine anataka mngoma eh. Alafu sisi Wakikuyu sasa tunasimamisha Wakikuyu watatu. Vile tulifanya 202. Tukasimamisha Wakikuyu wawili na namba moja akawa Mkikuyu na mbili akawa Mkikuyu. Hiyo ngoma ni Wakikuyu peke yako anaweza fanya. Hiyo ngoma hakuna sehemu inaweza piga hii Kenya. Jaribuni muone. Msimamishe Wagiriama wawili, wa kwanza wewe ni Mgiriama na wa pili akuwe ni namba 2. Mjaribu. Hata Wabaruhi ya jaribuni. Huyu Mudavadi alichukua Jeremiah Kioni akasimama naye Kioni akiwa naibu wake. Ndaragwa mahali Kioni alipiga kura, Mudavadi hakupata hata kura moja. Sasa jaribu sisi kufanya kama sisi ndio ujue sisi ni ngoma kubwa, na hii ngoma haipigwi na watoto wadogo. Hata Ruto anajua. Ndio maana akifika pale kwa mlima ako na Kindiki, lakini anaambia Mungu, nimekuachia hii mlima, kwa sababu anajua mlima si kazi ya Kindiki, si kazi ya Gachagua. Ruto anajua mlima for 30 years and above. Hiyo labda uiachie Mungu. Na ukisikia Ruto ameachia Mungu mlima round hii 2032, na waomba mujipange. Nyinyi ambao si wa kabila mujipange vizuri, tumewapa time. Tukutane kwa uwanja. Mimi nimewaambia tutasimamisha kama si Wakikuyu watatu wanne. Tutasimamisha. Alafu sasa tuone ngoma hii je inachezwa na watoto wadogo. Mimi nimemaliza.
Mambo ya watu wa mlima kujivuna ya kwamba wao ndio wenye ngoma Kenya hii, na kuambia Wakenya saa hii wamerefuka. Swali yangu ya kwanza nauliza wa mlima wa kwanza, Ruto amefanya makosa gani? Manake tumejua kuanzia hapo awali makosa yalifanya Gachagua akakuwa impeached. Na mkituambia mtapanga wa Kenya, mkijipanga 2022 inamaanisha ya kwamba mnajisifu 2032 inakuwa mnajisifu ndio nyinyi ndio wenye kila kitu, mko na mali, mko na numbers. Sasa mnajivunia hiyo mambo yenu juu ya Kenya wengine, na hiyo hatutaruhusu kabisa, kama tutakataa na tutakataa kabisa. Umesikia? Sasa Ruto atarudi two term, upende mupende msipende, atarudi hapo na mtapangwa. Asanteni.
Wacha nikujibu. Umetuambia sisi hatuwezi panga vile itakuwa, nyinyi mtakataa hiyo. Mimi sina shida na hiyo. Unajua tuelezane ukweli, tusipeane propaganda. Nyinyi mumesema mtakataa hiyo, Mkikuyu anataka hiyo, mtaikataa. Wakati Rigathi Gachagua anakuwa impeached, tuliambiwa hii mbegu inang'olewa itupwe juu ya mawe, baada ya wiki 3 atakuwa amekauka. Je, hiyo mbegu ilikauka? Nyinyi wa Kenya mlimuita mkabila, mlimuita sijui nini nini, mkamshambulia. Huyu saa hii ndiye adui mkubwa wa Ruto na ndiye nguvu. Hata nyinyi wenyewe mnasema hapa hakuna mtu mwingine anayewezana na Ruto isipokuwa Gachagua. Kama hiyo kweli si ngoma kubwa ambayo tayari imewashinda na iko opposition, haiko kwa serikali hiyo ngoma. Gachagua ni ngoma kubwa ambayo iko opposition na imewashinda. Unajua mimi nimesema ya kwamba wewe kama hukumpigia William Ruto kura na wakati alitangazwa mshindi ulishtuka, hata 2027 ujitayarishe. Either utampigia kura Ruto ama hutampigia, ukuwe tayari kushtuka William Ruto akienda tamu moja. Vile vile ulishtuka kwa sababu ulipigia Raila na Ruto akatangazwa, ukuwe tayari kushtuka. Na mimi nimewaambia msijipange na mdomo, msijipange na mdomo, mjipange na maneno. Kwa sababu wewe huwezi kuja hapa ukatuambia ate mumekataa, ate nyinyi mtakataa hiyo maneno. Mtakataa mkiwa na nani? Mkiwa na nani? Muna mikakati.
Muna agenda mumezipanga. Unajua ukiweka propaganda kwa siasa hiyo ni comedy. Hiyo ni sarakasi. Na ukiweka sarakasi kwa siasa hiyo ni comedy hiyo. Unapata? Sasa sisi tuelezane ile ukweli, tusidanganyane. Wewe umetoka kwa jamii yako ambayo si wa kabila. Je, hiyo jamii imejipanga vipi kuhakikisha Mkikuyu 2032 hawatachukua? Kama saa hii nyinyi wenyewe mnafuata hiyo mlima tayari.
Bro, fuck.
Eh?
Mbogwa umetuambia hapa. Unajua nini?
Kwani mnafanya debate leo ama?
Wewe Mbogwa, mimi nataka kuambia hakuna mahali mnaenda. Kwa sababu gani? Hii Kenya kama kuna rais ambaye ameweka hii Kenya imekuwa sawa. Ameondoa ukabila, ameondoa ile mambo ya kuonewa, ameondoa mambo ya kutenga watu wengine, ameweka Kenya sawa ni William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Mimi wacha nikwambie. Unatuambia hapa ati bila mlima ati hii Kenya haiwezi endelea mbele. Ati bila hii mlima hii ndio Moi aliongoza 24 years bila kura zao. Unatuambia hapa ati bila mlima ati mlima lazima rais ndiye aongozwe, lazima yeye wao ndio watoe kura mingi, wako na numbers, sijui mara nini wo. I want to tell you my friend. Nyinyi ambao mnaongea hapa mnatuambia kwamba one term, sijui one term. Sasa wewe nikikuuliza swali rahisi, je, mumejipanga na chairman wa IEBC? Ha? Nyinyi watu wa mlima nyinyi mumejipanga na Ethekon? Kwa sababu kura ya Kenya,
Wengine mnyamaza.
kura ya hii Kenya inaamuliwa na mtu mmoja peke yake. Yeye ndio final, na ile kitu ametangaza ndio huwa ni hiyo. Ukiona shida enda kotini, utapatana na Ruto kotini. Hata juzi Gachagua ameenda kotini, amepatana na Ruto, amekaa huko, amekaa kwa kiti. Sasa wewe ambao unasema hapa ati mlima ni mlima, mimi naomba Mungu mimi niwaomba hapa na nimewarudia hapa. Mimi ni nabii na najua mpaka rais wa saba wa Kenya. Yaani nimewaambia hapa na mtajionea. Rais wa sita namjua, wa saba namjua, na watano ni William Ruto. So yale nyinyi mtapiga tu mdomo hapa yote. Kwanza William Ruto amefanya kitu mzuri sana. Kitambo tulikuwa tunajua hapo nyuma, tumekuanga tukijua ya kwamba watu wa maandamano hii Kenya ni watu wa Nyanza na Western. Saa hii Ruto ameweka Kenya iko sawa, saa hii maandamano iko Mlima Kenya. Hey. Saa hii hakuna kitu ati kuna watu fulani William Ruto amebalance inji. Hakuna ati sijui watu fulani ndio wanajipiga kifua ati sisi ndio tunajua maandamano, bila sisi maandamano haiwezi fanyika hii Kenya. Saa hii maandamano inaweza fanyika hii Kenya hata bila watu wa Nyanza. Maandamano inaweza fanyika Kenya, watu wa mlima wanaweza fanya maandamano. Saa hii pia William Ruto tunataka tulete tena slogan nyingine ya kwamba sio ati watu fulani lazima ndio wapige kura mtu ndiye akuwe rais. Ha? Tunataka saa hii William Ruto akichaguliwa iwe ya kwamba William Ruto amechaguliwa bila hata mlima. Iwe ya kwamba Wakenya wanaweza chagua rais bila hata hao watu wengine, bila hata watu wengine. Kenya ikuwe sawa. Ha? IEBC chairman Erastus Ethekon alichaguliwa na William Ruto. Anayepiga budget ya IEBC ni Mheshimiwa William Ruto. Ule ambaye ata order hizo ballot papers penye zitatoka ni serikali. Alafu niambie Ethekon Erastus aende atangaze Kalonzo. Wewe uko na akili kweli? Usitumie akili. Ha? Tuambiane ukweli bwana. Tuambiane ukweli. Chumba Murkomen hawezi toka kwa nyumba yake kwenda kulinda kura ya Kalonzo. Toka kwa nyumba yake kwenda kulinda kura ya bosi yake. Wewe unatuambia hapa ati mlima mlima. What is mlima? Watu wa mlima, watu wa mlima, mimi nilikuwa one time. Lakini kwa sababu ya majivuno yenu na masifa zenu zenye mko nazo, we were going two term.
Ah. Hapo. Wewe akitoka hapa kunywa chai
Na hii kiti ya urais, hii kiti ya urais, Mbogo amenionyesha madharau. Hii kiti ya urais ikitoka kwa William Ruto, kwa sababu tumejua jamani, mnataka muweke Kalonzo ama Sifuna muue ndio mrudi hapa, na hiyo haiwezekani. Hiyo lengo yenu tumeiona na 18. Ruto akitoka hiyo kiti ataipeleka Western. Mimi sitaki kujua huyo atapelekwa nani, lakini hiyo ndio plani ya Ruto, na juu mmeshaiona mnataka kuizuia na hapa. Mandugu zangu, ile kitu nawaambia William Ruto, huyu ni chuma. Hata Gachagua aliwaambia kitambo, huyu ni chuma ya zamani, na hii chuma ilianza wakati Youth for KANU kitambo huko, si mtu wa jana. Kwa hivyo mkikuja, mimi kitu naweza waambia, mkikuja muwe mmejipanga.
Na mjipange mkijua ya kwamba mnayocheza nayo hii ni chuma na ishiki kutu.
Okay, asanteni waheshimiwa. Sasa tulia waheshimiwa, mkweni wa pole. Hii Kenya ni zetu sote. Sisi ni Wakenya wote hapa. Hata Mrwanda akija hapa, Mganda akija hapa, Mwamerika akija hapa, bado ni Mkenya. Kwa hivyo waheshimiwa, haya mambo masifa nasikia hapa watu wanasema jamii yetu. Ikiwa leo utasimama sema jamii yenu na wewe mwenyewe una hustle na wenzako, mko level moja ya watu wa kuhustle. Alafu unasema jamii yetu, unasifu mlima kwa sababu unatoka mlima. Hakuna kitu mbaya kama hiyo ndugu yangu. Hatutaki hiyo tabia irudi, tunataka iende itokomee mbali kabisa. Kwa sababu ndio imeumiza wananchi wa Kenya, kwa sababu hiyo shida hiyo mnakuwa nayo. Waheshimiwa, anasema hapa ho, sisi Wakikuyu tulitangulia na sisi tuko wengi na sisi tutakuwa hapo kila siku. Kwani Wakenya wengine watakuwa wanalala kila siku? Wakenya wameinuka na wamekuja na wamesoma. Nyamazeni waheshimiwa bana. Kwani bunge ni moja hapa. Waheshimiwa, hii tabia ndio tunataka tuikomeshe kwa Wakenya pamoja. Sasa hivi tunaona afueni kwa sababu lugha ambayo inatumika sasa ni ya Wakenya, sio Mkenya ama sio ya sisi watu fulani. Hiyo lugha ukisikia hivyo hata wewe mwenzako, angalia tunakaa tabaka mbalimbali hapa. Sasa hivi tuko pamoja, makabila ngapi iko hapa? Karibu kabila ya Kenya mzima iko hapa kwa hii bunge. Alafu wanasema sisi mlima, sisi wa Kenya, sisi watu wa pale fulani. Hiyo haifai, hataki kwenda namna hiyo. Mumesoma pamoja kwa class, mkatangamana pamoja, mmecheza pamoja, leo unakuja kujitenga kwa sababu ya siasa. Hiyo haiwezi, hatuwezi kubali mambo kama hayo. Tunataka ni undugu iendelee, undugu ya Ukenya kila mahali, mahali popote, jisikie huru. Nataka Mkikuyu akiwa hapa, akiwa Turkana anajisikia huru. Akiwa Kisii ajisikia huru, si kwamba akiwa huko anajisikia mnyonge na yeye ni Mkenya. Kwa sababu ya tabia ya mtu mmoja ya kusema sisi mlima. Nyinyi mlima kama ni wengi, mbona Raila anawashinda kila siku na hiyo wengi wenu na mtaka kumpatia haki yake? Raila anashinda, atangazwi. SK Macharia muulize, yeye alikaa na Raila miaka yote hapa. Alisema Raila huwa anapita, lakini mtangazaji ndio hataki kumtangaza. Na huyo ni Mkikuyu ambaye alikuwa kutoka mlima. Kwa hivyo ndugu zanguni, Raila ashamaliza kazi yake, hata ameondoka duniani na hamjampa kiti. Kwa hivyo hii kiti sasa tunataka iende kwa Wakenya wengine. Lakini amefanya kazi kubwa Raila Amolo Odinga ya kupigania Wakenya wengine. Hajapigania Ujaluo, hajapigania Wajaluo watu waingie pale, alipigania Mkenya. Angekuwa haya amesema Kalonzo utakuja nafasi yako, lakini kwa sababu wewe una ulimi nyingi, mara hivi mara hivi ueleweke, lakini tutakupanga. Na mimi nasema sitaki tabia hii ya wanaongea mtu kama Gachagua alitangulia na wewe ni mtu wa mlima unasindikiza Gachagua hii mdomo. Nataka ukemee Gachagua. Na nimesikia mnaongea mambo ya udipiti hapa. Deputy ameingia na yuko na rais. Hii mambo kutafuta deputy nyingine katikati hapa toka wapi? Wache waandamana rais mpaka wamalize tamu yao. Ruto hakuwa mjinga, alikuwa amempendekeza nani? Kindiki tangu pale mwanzo. Na mimi wanaambia hapa kila siku, haki ya mtu hailali. Kindiki alikuwa na opinion poll, alipigiwa na Wakenya kura 27. Gachagua alikuwa na kura 5 peke yake. Sasa si ni dhuluma tu, amedhulumu mwenzake. Lakini dhuluma imeenda wapi? Haikuenda mahali popote, imerudi imeanguka, mwenyekiti mwenye halali ameingia. Sasa unataka atoke tena Kindiki aende wapi? Kindiki yako pale kihalali, aliapishwa rasmi kisheria. Kwa hivyo wacheni Kindiki atulie na Ruto wapige kazi yao. Hata yenu wa mlima bado mna bahati. Yeye bado ni wa mlima na unajaribu kulalamika nini? Ama nyinyi bado mnatengana huko mlima? Bado mtaki wa Tharaka wa wengine hao. Mnaona bado hii mambo yenu ya kutenga tenga watu ndio inaleta shida hii. Mpaka mnajitenga nyinyi wenyewe, mnataka kutenga Kindiki. Kindiki ni wapi? Na mlima. Na wizara nyingi nyinyi ndio bado mko nayo. Ruto angekuwa mtu mbaya, angesema basi awatoe basi kwa hiyo kiti hiyo, aweke watu wengine, Wakenya wengine. Lakini aliwaacha pale pale. Nakumbuka Kibaki alipoingia alikuwa kama na grudge, akatoa wakale walikuwa wamewekwa hiyo kiti na wakati wa Moi akawafuta wengi sana, akaweka jamii yake. Na hiyo ilikuwa itakani hivyo hivyo, ilikuwa uchanganye watu, toa wao wale wakale, lakini weka jamii yote, changanya watu, yeye akaweka jamii yake. Hatuwezi enda hivyo basi. Ati Mkikuyu akiingia yake jamii yake, Mkale akiingia yake jamii yake. Lakini kitu ambacho mimi najua naruhusika na ni sawa, hamwezi laumu rais. Lazima aweke watu wa karibu ambao anawaamini, ambao ni watu wake wa karibu zaidi. Na hiyo ni sawa, wewe ukatazwi hiyo. Alafu Wakenya wengine wawekwe sawa kwa mambo mengine ya kitaifa, iwekwe sawa, hiyo ni sawa. Mimi siwezi kuja kuweka wewe hapa na mimi sikuamini na sikujui, alafu nikuweke karibu hapa mfanya nini? Lazima niweke mtu ambaye wa karibu, na ile haijakataliwa, ni uhuru. Kwa hivyo Ruto hajaonesha ukabila hata kidogo. Na ndio timu hii ya hii kabila ya Kalenjin. Kalenjin hii watu wako sawa bwana. Kwa sababu gani? Kwanza ni wakarimu, alafu ni watu wako na hekima, na watu hawapatiki siasa na hawana pupa. Ni watu ambao wakutoa wenye imani wanatoa. Tangu Kenyatta aliingia na hao jamaa sijawahi kusikia Mkikuyu na taswa barabara anatoa pesa yake. Na hii pesa si yako, ni ya Mkenya, unashindwa kumrejeshea Mkenya pesa kidogo ile umemchukulia nyingi. Hawatoi. Kibaki ameingia hajaitoa pesa barabarani, hata mtoto mdogo hajampa.
Uhuru naye ndio hiyo, na hiyo mali yote walikuwa nayo hajatoa hata kitu kidogo barabarani. Angalia huyo jamaa amekuja juzi. Wewe unasema mwizi amepeana, amepewa vijana pesa ngapi? Pesa ngapi ya nini ya nyota ilipeana bila kujali tabaka mbalimbali. Kabila yote 47 ilipeana. Akapea watu, akajenga ma stadium. Stadium ilipojengwa haijajengwa. Kwanza watu ambao kwa wameregeshwa wana sports. Wana sports wamefurahi sana, wa vijana wengi. Ndio unaona watu wanashangilia mpira hivi. Mpira wanashangilia kwa sababu gani? Watu wanapenda sports. Ruto ameregesha sports. Hiyo pia muoni. Nyinyi ni uasili tu mko nayo. Ruto hajafanya, hajafanya. Wacheni ile kitu imefanywa, sema imefanywa ndugu yangu. Kama kala ni red, sema ni red. Usiseme ni white na ni red. Wacheni hiyo uasili, wachaneni nayo ndugu yangu. Ruto ndio ndiye na ndio rais wa Kenya, na sijai kuona rais akiwa kwenye mamlaka, yeye bado ako na cheo, IEBC iko pale, ikose kumwambia yeye mwanzo nani anaenda kutangazwa. Uhuru alipokuwa pale, kabla hajaambiwa, hajatangazwa president elect, alikuwa anaambiwa nani anaenda kutangazwa. Aliambiwa Raila hawezi kuwa na hakuambia Raila kenye inaendelea.
Wakati Ruto ndo alimchagua.
Kwa hivyo president elect, mtu wa kwanza kabla yeye mwenyewe aende kujua rais ambaye kwamba sitting president huwa anajua, ndio ajipange na nini kule kunaendelea. Kwa hivyo waheshimiwa,
Maliza baba, mwingine aingie huyo.
hatusemi ati kura inaenda kuibiwa. Hiyo mambo ya kuibiwa ni fikira yako. Tutapiga kura na Ruto atashinda kulingana na ile kazi aliyofanya. Kama alivyosema atawaibisha na amewaibisha kweli.
Yuaingia Central.
Kaunti 47 amefanya maendeleo.
Pishe Central kujibu.
Kwa hivyo waheshimiwa, na hii mambo ya kusema Central Central, sasa hiyo wacha tuangalie kama ni Turkana ama ni Western huko ama ni kwa kina Kalonzo, lakini kwa kina Kalonzo isiwe kuna hao jamaa mlima huko nyuma. Hatuwataki. Tunataka mkae kando. Wacheni kudanganya Kalonzo.
Unajiregelea baba, peana watu wa kujibu.
Wacheni kudanganya Kalonzo. Nyinyi mnakaa nyuma Kalonzo, mnafikiria ni Ruto. Ruto ndio mlikaa nyuma yake mkafikiria mtafanya hivyo, lakini sasa Ruto amekuwa mjanja. Kwa hivyo Ruto anabakia pale pale na anaendelea, naye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya mpaka 2032. Hata Mwenyezi Mungu anajua. Asanteni, tutam.
Ah,
Unaunga nini? Abu acha kuunga.
mimi
Leo uongee ile uko nayo Abu.
ha, mimi kile najaribu kusema, mimi siwezi kukwambia saa hii one time au two time, sitakwambia hiyo sababu najua hii ni aina moja ya ulaghai kama vile bottom up na kama vile SHA na kama vile Linda Wananchi. Hii ni ukora tu, si ukweli. Hii yote ni ukora. Mimi sitasema hivyo. Kitu najua, bajeti hii imesomwa kiukora. Kwa nini isomwe kiukora? Sababu ule ukweli mwananchi wa kawaida akiujua, akijua kwamba nakandamizwa, utalebuka saa hii. Ndio unaona inasomwa, imesomwa kwa njia ya ukora, usije ukaelewa ni nini. Sawa na hii SHA. SHA ililetwa kwa sababu hospitali zimeamua kutoka kutibiwa na 200 mpaka 3,000, 10,000, kusudi usistuke haraka. Hata ukija kustuka walipa laki, walipa 200,000. Kama ingeambiwa sasa hospitali hakuna kutibiwa na 300 tena, sasa ni 100,000, saa hii tungekuwa tuandamana Kenya nzima. Hii ni ukora, na ukora huu utakuja ujua baada. Saa hii watu wameanza kugundua kwamba SHA ni ukora. Watu wanaanza kugundua, unasikia inakufa, sijui inafanya nini. Kama tutaendelea na ukora namna hii, na sisi huku tunachangilia, sijui ni mlima, sijui ni wapi. Hata wewe uwe ni wa mlima na ufanyiwe ukora, uporwe, hata uporwe na mtu wa mlima mwenzako, si umeporwa tu. Hata kama ni mwenzako amekupora, wewe ni wa Nyanza na mtu wa Nyanza mwenzako amekupora, si amekupora tu. Asanteni sana.
Acha nikujibu. Kwa sababu mimi nimeona tofauti yangu na wewe sio ati ni kwamba hujui ukweli ama uelewi. Sote tunaelewa na tunajua ukweli. Lakini nimeona wakati nakwambia mlima tuko na kura nyingi, hutaki niseme hiyo, unasema ni ukabila.
Wakati mimi nakuambia tumejipanga, pia hiyo hutaki tuseme tumejipanga, na nyinyi huku mnatupangia mabaya, na sisi tukijipanga pia hamtaki tujipange. Sasa mimi nataka nikuambie hivi, wale wenye waligawa hizi maeneo kwa provinces, sijui kama walikuwa wanazigawa Kikenya ama kikabila, kwa sababu tunaziona vile zimegawa na zile kabila zinaishi hapo. Sijui walikuwa watu wa aina gani, na sijui kama walikuwa wanajua vinye unajua wewe kuhusu ukabila. Alafu nikuambie hicho kitambulisho chenye uko nacho, kwa sababu wewe umetutajia sijui historia. Wewe historia hii Kenya ni utulie, mimi nikupatie. Kama utapata time unitafute nikupe. Hiyo kitambulisho uko nayo umeipata kwa sababu ya mtu wa mlima.
Ngoja sikize wewe.
Mtu wa kwanza kupatiwa kitambulisho hii Kenya na mzungu ni mtu wa mlima, na alikuwa anapewa kitambulisho inatoshana na nusu futi saizi hii, ilikuwa inaitwa kipande kubwa hivi kubwa. Hiyo mtu wa kwanza kupewa ni Mkikuyu, na hiyo sijui kama ilikuwa ni ukabila ama ilikuwa mzungu anafanya kitu gani. Na hiyo kitu ilikuja ikafanyika muda mrefu, hawa wengine hawana hizo vitu, na mzungu alifanya hivyo kuhakikisha kwamba kulikuwa na kitu inazuiwa ile wakati wa emergency. Anataka kuhakikisha kwamba wanaume wawili ama watatu, wakizidi ni wawili, wakikuwa watatu, hiyo ni marufuku. Bora wewe ni mwanaume kutoka jamii ya Kikuyu, wewe mkizidi watatu tayari ni tishio kwa mzungu. Akatoa hizo vipande system. Ndio wewe ukipatikana hapa Pakistan, anaangalia kwa nini wewe ni Wachangamwe ama ni wa Mikindani na uko Pakistan na huruhusiwi kutoka village yako. Mzungu alijaribu akazuia mpaka Mkikuyu asitoke kwa village, hakutoboa. Hivyo hivyo alifanya chenye Mkikuyu alikuwa anataka, alifanya kwa sababu alimpa kitambulisho, haikutoboa. Akamzuia kwa village kijiji, hakutoboa. Mwisho mwisho akaenda akaondoka. William Ruto tulimchagua sisi, hata kama wewe hukumchagua, mimi nilimchagua, nilimpenda na bado nampenda. William Ruto bado nampenda, tabia zake ndio sizipendi. Sasa wakati mimi nakwambia William Ruto ataenda one term, unafaa unielewe kwa sababu mimi ninakwambia wewe hivyo kwa sababu hukumpigia Ruto kura, na Raila mliyekutuambia kwamba amekona Kenya mzima ambayo inamuunga mkono, alipeleka kanta mzima mahakamani, akafuatwa na Kalonzo na tukutuk ya ushahidi na kanta ikaenda yote ikamwagwa ikakosa ushahidi. Lakini huwa mnaishi kutuambia Raila anaibiangwa kura. Je, kanta mzima na tukutuku ikose hata ushahidi karatasi moja? Na si Wakikuyu alikuwa na moyo kesi ya Raila, alipeleka kanta mzima FH, Kalonzo akamfuata nyuma na tukutuku, ndio hii. Wakaambiwa basi wacha tuangalie, ikapimwa uzani wakasema ni tani 40 ya ushahidi. Je, mbona ni haikupatikana kitu? Najua ukweli ndio hamtaki, lakini mnaujua. Hii ni ngoma kubwa hii.
Tulia wewe.
Hii ni ngoma kubwa.
Wapi? Ongea.
Mnatuambia unachukia tabia ya Ruto. Mnatuambia mnachukia tabia ya Ruto. Si mtuambie tabia yake mnachukia ni nini? Manake hapo awali tumeona Kenya venye Ruto nani Gachagua alikuwa impeached mpaka huko mashinani, mpaka kwa bunge. Mtuambie Ruto ubaya wake ni nini? Hamtatuongoza Kenya hii na hamta control kila kitu. Bila nyinyi Kenya haiendelei. Kenya inaweza endelea bila nyinyi watu wa mlima. Ishindwe katika jina la Yesu.
Mimi hapa ametoka anajaribu kuharibu CV, anaharibu CV ya kwao. Unaharibu CV ya kwenu ndugu yangu. Watu wa kwenu wakisikia hivyo wanastahili wakuite wakurekebishe.
Tuko hapa kwa ajili hiyo. Asiku threaten.
Sikiza, anauza Abu, tulia bwana Abu.
Tuko hapa kwa ajili hiyo. Hakuna mtu atakaye.
Wajua nini? Hii ni makosa. Ukuja kushabikia watu wenu na hii Kenya kabila ni 40 naelekea 50 saizi. Mimi nakwambia unafanya subiri subiri Abu.
Wewe shabikia kabila yako baba.
Unafanya wa kabila zingine wawe wanyonge. Kabila ambayo kwamba unataka makabila zingine wasiwe na matarajio hata ya kufikiria kama kuna watakuwa rais. Ukiendelea kusema tu nyinyi mtabakia pale, hiyo si vizuri. Kama kabila ni 40 na kadhaa ama 50, kwa nini wache na wao wengine wawe na matumaini ya kuwa watakuja kuwa rais? Usiseme sisi ndio sisi wa mlima, sisi ndio kusema, sisi ndio tulikuwa Mau Mau na sisi ndio tutabaki hapo hapo.
Wale wengine wa Kenya watafikiria nyinyi kufikiria, na watu wanakuwa kila leo kila uchao.
Wajitokeze pia hao wengine.
Obama alipokuja hapa alisema hii tabia mbili wachaneni, kama mnakumbuka, wacheni hii tabia mnakuwa nayo Kenya. Kasema lazima hii kabila, lazima uongozi izunguke iende kwa kabila tofauti tofauti. Si kabila mbili tu, Mkikuyu, Mkalenjin. Obama alisema hivyo. Uhuru naye anakuja, amekuja na unafiki wake, kwa sababu hiyo ni unafiki. Kama alisema sasa hivi Raila angekuwa rais, kama si unafiki, Raila angekuwa rais. Kwa sababu alisema kabila mbili, nikampongeza mkono wakati, nikampongeza wakati huo. Kabila mbili pia akarejelea, haitaongoza nchi ya Kenya. Kabila mbili akataja Mkalenjin na Mkikuyu, yeye akiwa Mkikuyu. Nikajua basi yeye ameamua Raila awe rais. Akifikia hapo tukiangalia Bomas yote ilikuwa ni Uhuru Kenyatta. Lakini hivyo hivyo akapatia Ruto yake sababu ilikuwa ni deni.
Ulishindwa kupiga kura.
Alipatia Ruto sababu ilikuwa ni deni. Alijua Ruto hataki mchezo. Yangu 10, 10 yako. Once umeambia Ruto yangu 10 na yako 10, ndio Ruto akang'ang'ana hiyo 10 yake hapa apate. Ndio hii anaendelea nayo hapa saizi. Na Ruto kama angekaa ngumu, hawa jamaa kuangura na chini. Ndio alipokaa ngumu, alipoingia Uhuru anasema okay, Uhuru huyu huyu akasema tunampatia miezi mitatu. Wewe unampatia kiti amechukua, unampatia miezi mitatu ya kazi gani? Tunampatia miezi mitatu huyu, huyu lazima tena nyumbani. Uhuru anasema hivyo. Aendaje nyumbani wewe ushampatia kiti? Ashaswani hii na ameingia. Sasa mtu ameswani hii na serikali yote ni yake, utampeleka nyumbani kivipi? Kupeleka mtu nyumbani mpeleke kabla hujamuingiza pale. Wewe unafikiri Ruto saizi? Wewe wakati unasema unajipanga, yeye analala. Si anajipanga naye pia? Na yeye ndio serikali. Kila mtu anajipanga. Wewe kujipanga kwa kurudi siasa. Anajaribu kutafuta kura kwa upole. Sijaona Ruto akilazimisha, na sijaona Ruto alipokuwa na Uhuru akisema sisi Wakale sisi ndio tulipigania uhuru. Sisi Wakale sisi ndio wengi. Sisi Wakale sisi tuna hii. Ruto hakuongea kitu kama hiyo. Hata kabila zingine Ruto haikuongea hivyo. Ni hii kabila tu moja inaongea hii, kujiweka masifa nyingi ambazo hazina msingi yote. Wanajiita Mau Mau, wanajiita Mount Kenya Mafia, wanajiita Deep State. Majina je mamgumo. Hii majina yote zina kiburi jamani. Ya nini majina hii yote? Na Wakenya ni wengi. Ya nini makiburi kama hizi? Angalia, hatujai kupata deep state hata mmoja.
Wewe unapojiita mganga,
Kwa kama ni deep state kuna matajiri kwa kila kabila. Mbona msiwache wajivunie? Kwa sababu nyinyi mlikuwa kwa power, ndio mnakuwa na ma deep state yenu, mnakuwa na Malimuru na Masagana. Hii kabila zingine zote hawana hata moja. Nyinyi ndio mko na kila kitu, na sisi tunataka kitu iishe. Tunataka mambo iishe ndugu yangu. Sisi ni Wakenya. Usitugawe sisi, nyinyi ni mandugu zetu. Tukaeni vizuri, wacheni hizo story bwana. Kenya iwe moja, atakayeingia kwa uongozi wacheni aongoze. Sisi mnakuja na njia mkato, mnataka kupendua mtu ati huo aende nyumbani sababu ni bill. Sio bill. Ruto alikuwa amemwona amewakera, anakuja vizuri na mambo ya house levy na ushuru. Na ushuru nilikuwa mnakata funua nyingi sana, mlipi ushuru. Leo mmeshikwa pale pabaya ndio mnaona mnalalamika. Akisema ushuru, wewe unajijua ulipi ushuru ndio unalalamika sasa. Tena ambaye analalamika si mtu wa chini, ni huyo kiongozi ambaye ako na pesa, anafaa kutoa ushuru bila kulalamika, ndio yeye analalamika kabisa saizi na ako nazo. Kama mtu kama Uhuru, familia Kenyatta, familia Odinga, familia zingine walikuwa wanatoa ushuru. Kwa nini hao wanataka kutoa ushuru? Kwa hivyo ndugu zangu, wacheni Ruto amalize hatamu yake kwa roho safi vile alivyoingia. Kama nyinyi mnasema mliingiza, sio nyinyi, ni Wakenya. Nyinyi mlisupport hiyo pale penyu, mnasema nyinyi ndio wengi mmesupport, lakini bila kura za Wakenya angepita, sio nyinyi peke yenu. Semeni Wakenya walimpitisha Ruto. Na lakini usema ati ni nyinyi. Kwa hivyo kwa roho safi, wacha Ruto amalize na Kindiki yake vile alivyokwenda, msimsumbue, amebakia miaka 1.5 tu. Muende niyo makelele yenu nyingi kwa debe. Mpige kura na muende nyumbani.
wewe ni mwite msaidie
Sababu wewe utapiga kura, wewe utapiga kura, mimi nitapiga kura, tutaenda nyumbani.
wewe upigi
Tunangojea matokeo.
kura.
Unangojea result nyumbani. Kwa hivyo Chebukati anayekuja akisema President elect William Samoei Ruto, inabidi ukaushe.
Omba hizo
Kama unataka kuenda koti iko wazi, pelekeni kanta 20 sasa hivi, wacha moja. Na saba pia mfungue. Na maandamano muende. Sisi tumerelax, watu wa ODM tumerelax.
mpaka upige kura baba.
Kwa hivyo waheshimiwa, asanteni, sina shida na mlima mandugu zetu, lakini hatutaki ubinafsi. Ndio hatutaki.
Huwezi msaidia Ruto bure.
Wacha Wakenya mwingine. Leo Mturukana awe rais, kwani ana shida gani akiwa rais? Leo Mkosta awe rais, kwani ana shida gani akiwa rais? Leo Mkisii awe rais, kuna shida gani awe rais? Kwa hivyo namaliza nikisema wacha Wakenya wote wajifeel kama watakuwa kiongozi wa kesho. Hao wanasoma wanataka waende wapi? Asanteni.
Jitokezeni basi wa pwani mupige kura baba.
Wacha nikujibu usiende. Kwa sababu wewe ukiongea mambo yako ya uongo uache kuhusisha Rais William Ruto.
Wenye watu
Usimuhusishe William Ruto kwa mambo yako ya ukabila, kwa sababu kama kuna mtu ambaye anajua umuhimu wa ukabila ni Rais William Ruto. Wakati William Ruto, nimekuambia Gachagua alikuwa anafukuzwa, mulituambia hapa atachukua Gladys Wanga, si lazima mambo ya ukabila. Je, Alichukua Wanga ama alirudi kwa hao wa kabila? Katika hii serikali ya William Ruto, ndio ninakwambia usimuhusishe William Ruto na mambo yako ya kikora. William Ruto anajua umuhimu wa ukabila. Katika hii serikali hao wakabila wako na mawaziri 7, kama si 7 ni 8, ambao hata hao watu wake hawafiki 5. Sawa? Katika ya serikali 70% hao wakabila ndio wanaongoza. Hata hii housing project Michael Hinga ndiye anaongoza hiyo housing project. Hizo mabilion zitamanejiwa na Michael Hinga. Kwa hivyo wakati wewe unatuambia wewe mambo ya ukabila, usihusishe Ruto kabisa. Ukirudi ukiangalia Ruto mwenyewe, kama Ruto anakuambia mimi mlima ya Mungu, mbinu gani dhidi ya mlima? Uko dhidi ya mlima, uko na mikakati gani kuachia shetani? Kwa sababu Ruto ame Mungu na ameshindwa. Sisi tuko na anatuambia hataki ukabila. Juzi kuamkia jana, Ruto alikuwa na washauri 21, akaongeza wa 22 ambaye anaitwa Paulo Waiganjo Mkabila. Sasa kama Ruto anajua ushauri wa kufaa kwa mkabila, kwa nini wewe anakuzuia usipate huo ushauri wa mkabila? Kwa sababu William Ruto anajua umuhimu wa ukabila. Na ndio nikakwambia hata huyo Raila mnamtajataja hapa alikuwa anajua faida na umuhimu wa ukabila. Yeye ndiye alileta majimbo, yeye ndiye alileta watu wajisimamie. Nyanza ni Wakikuyu wanaishi huko, si ni Wajaruo? Western si ni Mount Kenya si ni Wakikuyu? Hapa Pwani si ni Wamijikenda? Hiyo si ni ukabila? Hapa Mombasa Radio Kaya na Kaya FM na zingine zote ni za Mkikuyu. Kuna Mkikuyu anatangaza Radio Kaya? Hakuna. Basi Wakikuyu si wa kabila, ni ya Mkikuyu SK Macharia. Kuna Mkikuyu Mogi? Hakuna. Sasa kama hiyo ukabila, waweke Wakikuyu wawili na Wagiriama wawili watangaze na Ramogi Kijaruo. Lakini Mogi ni Wajaruo na wana kabila. Haya ni Kikuyu na inatangazwa. Kwa nini hiyo station ya Wakikuyu ikitangaza Kikikuyu mnasema ni ukabila? Sasa wewe nimekuuliza uko na mbinu gani? Mimi nimekuambia wakati mimi nimekuambia siasa za hii nchi Mkikuyu hajaanza na Mwafrika. Siasa za hii nchi Mlima Kenya tulianza na Muingereza. Nyinyi mkiwa hamujui kama Kenya tunatawaliwa na Waingereza, wakati mababu zenyu wanaoa mabibi wengi, napambana na mubeberu. Ndio maana nikikwambia mimi ni mtoto wa Mau jina tu nimeitwa sianza siasa Uingereza. Ndio unasikia Ruto anakuambia mlima na uachia Mungu, kwa sababu hata Muingereza licha ya kuwa alileta kitambulisho juu ya Mkikuyu, aliuachia Mungu na sasa mbinu gani itamshinda ya William Ruto? Wakati mlikuja Raila anaenda AU, mkatuambia Ruto akikuunga mkono ni direct. Ruto sio Uhuru. Ruto akikuunga mkono basi ni direct. Akatenga mabilion za mlipa ushuru asapoti baba kwenda AU. Mlima sisi tulikuja tukasema wacheni kuharibu pesa za wananchi vibaya. Huyu mzee hakuna mahali anaenda. Sisi tushamweka kwa ratili yetu. Hatoboi AU hapa. Tuka ni wa kabila. Kabila. Sasa huko AU ni Wakikuyu walikuwa wanapiga kura. Huko AU ni watu wa mlima walikuwa wanapiga kura, kwa sababu mtu wa mlima alikwambia mnaharibu pesa zetu vibaya, taenda arudi. Mkasema nyinyi hatukaambia haya, alienda. Sasa waona siasa zetu ziliiva kitambo, ndio nakwambia mlima ni watoto, hata kama wewe ni mtoto mdogo alishe kusikia mlio. William kunia kwa ndoo ya unga anangoja mlio.
Pia tunaona anahubiri hapa. Wewe pia naumwa wewe. Waheshimiwa, Naona
Si tuko na wao hawakugusi.
nyamazeni basi, mnaongea nini? Hebu nyamazeni. Mike ndio hiyo. Kuongea. Nyinyi mamori wa mlima, tulieni. Ana. Waheshimiwa, wacheni kuharibu bunge. Wajua leo Jumamosi watu wamepitia kwa mama Pima huko wengi. Sasa waheshimiwa, wacha kuharibu bunge bwana wewe.
Wewe unaharibu watu sio
Nyamazeni basi.
Ruto vipi?
Aya, tulieni basi, simfunge, fungeni masikio basi. Mtaka kupatiwa dozi na mtaka kupatiwa dozi upone mgonjwa. Haya, okay. Waheshimiwa, sasa iko namna hii. Nasikia mwingine hapa anaongea kama anatuhubiria. Unahubiria nani nyimbo ambayo tunajua miaka yote? Tangu 1963 mpaka sasa kuna mtu utamhubiria kwani kiziwi asikii? Hakuna mtu anaweza kumwambia mambo ya mlima saa hizi. Watu tulisikiza historia, tumesoma, tumeshiba. Tulikuwa tunataka kutapika tu sisi ilikuwa. Wewe unataka kutuambia, unatuambia nini? Unarudia kitu ambacho kwamba hata imetuboesha. Ndugu yangu, tuletee masifa ya jamii moja. Hiyo ndio sisi hatutaki, ndio Gachagua ndio naimba. Hatutaki mambo ya kutuletea. Kila mtoto kwa hii Kenya, kila kabila amesoma na anajua historia ni nini. Huwezi kuja kuambia mtu, hakuna mtu zuzu saa hizi hapa. Kila mtu anajua historia ya Kenya. Kuja kutuambia sisi tulikuwa hivi, sisi ni Mau Mau, unaregelea mambo ambayo kwamba hata hakuna. Mau Mau alikuwa ni wizi wa mashamba tu. Mnaweka jina Mau Mau na ni mambo ya mashamba mnanyakua. Sasa kama ni Mau Mau, hao wako Mpeketoni ni Mau Mau, hao ni Mau Mau huko. Wale ni wa Kenya, lakini kwa nini wamekuja huku? Ni mambo ya kunyakua mashamba. Wajua tunajua mambo mengi ndugu yangu. Ndio maana Sarai alipoongea, Sarai ameongea siku moja tu, mkalepuka Kenya mzima. Lakini Gachagua anaongea kila leo, hata akiamka leo ataongea. Na amuongei. Sasa hiyo ni nini sasa hiyo? Si vizuri bana. Wacha Sarai ameongea hiyo historia unasema wewe, ametoa historia, hajaonea mtu. Ana msamaha kwa sababu nyinyi mlikuwa mnamnukuu vibaya. Akaambia mnanukuu vibaya ndio naomba msamaha. Siko vile mnaelewa, sio vile nilikuwa nimeeleza. Ndio Sarai alisema. Kwa hivyo wacheni kusikia uchungu. Kitu kama iko historia ni hivyo na ni hivyo. Wale jamaa zetu wa mlima tulieni. Nyinyi nilisema hatutaki ukabila sisi. Hatutaki ukabila. Tunataka safari hii tuone. Tunataka safari hii tuone kama kuna maandamano ya peace. Hawa ndio wakuwe mstari wa kwanza kwa sababu Raila Amolo Odinga hakuna. Kama ni Gachagua, kama ni Kalonzo, kama nani atakayekuwa mbele yenu. Mkisema mkishindwa tu, ikiwa mkuridhika, maandamano ya peace ndio iko, maandamano katika sheria iko. Kwa hivyo andamaneni kwa peace, tunataka kuona front line kuanzia Gachagua awe mbele. Kama ni Kalonzo awe mbele. Mpige hiyo ni haki yenu. Mudai sababu Raila Amolo Odinga hakuna kutetea mtu saizi. Raila ameondoka, ametetea Wakenya kutosha. Hata Mungu ni shahidi. Kwa hivyo kama Gachagua anaona nyinyi mtapita, kujeni kwa debe. Debe si ni one term, ni haki yako. Mimi mwingine two term ni haki yake. Hili ni maneno, bado action. Hizi ni maneno tunaimba hapa, bado action. Action utapiga siri yako ukiwa umetulia kama maji ya mtungi. Hakuna makelele wakati wa kura, kupiga kura. Hii makelele unapiga piga hapa. Siku hiyo utapanga laini, uende upige kura. Sasa piga one time yako kwa wingi usikosee. Alafu tungojee results. Unaona waheshimiwa, kwa hivyo hatutaki mtu analete uchochezi. Tumesema rais
Debate. Mwataka kwenda upande mmoja nyote.
tulia mheshimiwa.
Huyu aingie, aingie huyu, aingie huyu, aingie huyu, aingie.
Tulia mheshimiwa, one time wewe ni haki yako hiyo. Tulia mheshimiwa.
Lakini musifuatane wawili kwa mrengo.
Naona mheshimiwa one time anakereka na ni haki yake. Sasa mimi pia ni haki yangu, wacha tuongee.
Wewe ongea, anayefuata ongea, wewe tu hapo.
Ni demokrasia. Wewe nyamazeni basi, nyamazeni. Waheshimiwa, namaliza nikisema bunge ya wananchi iko sawa kwa sababu tunatoa maoni na tunashukuru. Na hii imeletwa na Raila Amolo Odinga, alipendekeza. Alipendekeza. Sasa hivi tunajivunia kuongea kwa kazi ambayo Raila Amolo Odinga alipendekeza na imekuwa. Sasa hivi tunaongea free, tuna uhuru wa kuongea, kujieleza. Maana badala ukae unyamaze ndani ya roho yako, unatoa kenye ambayo unaona unakuumiza. Ndio tunaelezea. Na tunaona imetusaidia. Kwa hivyo namaliza nikisema, namaliza katika kiti.
Oi, oi, jamaa.
Mimi najua desturi ni mpaka amalize kwa hii nchi ya Kiafrika, mpaka amalize tamu yake miwili ndio aondoke. Ndio watu wampigie tena kikura anayekuja, tuendelee na taifa letu la Kenya. Kwa hivyo asanteni, nikisema sioni mali Ruto ataambiwa aende one term na wakati amefanya mambo mengi hii Jamhuri ya Kenya. Asanteni.
Najua Mheshimiwa
Sitaki.
mimi
Maliza, maliza, acha tuone wale ambao wanataka kutuvunjia.
mimi
Brother, hebu ondoka, ondosha vitu vyako. Tuone yule ambaye ana ubavu aje atuvunjie hapa.
Mheshimiwa Mheshimiwa, wacha nimalizie mheshimiwa.
Tunaomba tumuone, hebu funga. Tulia.
Wacha nimalizie mheshimiwa.
Watu mbona watu wanatukosea heshima wewe?
Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza mheshimiwa. Tulia kwanza.
Nisikize.
Ongea Sifuna.
Nisikize Sifuna.
Malizie mheshimiwa.
Sifuna. Tusikilize bwana. Tusikilize.
Aongea.
Tuelewe. Hakuna mtu nyima wewe usiongee. Isipokuwa tunahitaji nafasi tukusikie unacho.